Karibu mpenzi mtazamaji kwenye channel yako ya KazikaziTV. Kipindi ni Travellers BODA2BODA, lile pili ambalo linakukutanisha na wanaharakati, watafutaji, au sio bwana, na wale wote ambao wameacha mataifa yao na wamekuja Afrika Kusini, wamesafiri, umeona bwana, kutoka nyumbani Kenya, kutoka Mombasa, kutoka Kongo, au sio bwana, na kutoka pande zile zote ambazo wametoka, ambapo wanapaita nyumbani na wamekuja kutafuta maisha. Naye kuendeshea kipindi hichi naitwa EmzonaClassic, wengine wananiita Adam the First Man on Earth, wengine wananiita Kazikazi. Bwana, leo na kipindi fulani cha utofauti kidogo, kwa sababu nimekifanya nyumbani kabisa, au sio bwana. Nimekuja kutembelewa na mchizi wangu wa kitambo, au sio bwana. Kwanza umboi wangu, umeona bwana, Kigogo sio?
Yeah, first time moja.
First time Kigogo, au sio?
Yeah.
Ya Mnyamwezi tumetoka naye Kigogo mtaani, au sio bwana, na pia hapa hapa Johannesburg tushakaa sehemu moja pia vile vile, umeona bwana. Yaani pia mdogo wangu, umeona bwana, anayenifuata mimi ashai kukaa geto kwake. Kwa hiyo ni familia, yani mitaa ya Rosettenville kule kwa mzee Kibaka pale, au sio bwana, Machintanga wote ndo maskani yetu, yani pale Video Town kwa huu ni, au sio? Niambie mwanangu, wanamuita Zedudu.
Exactly. Sasa huyo Dudu ya.
Bwana, mimi kwanza nataka uniambie kwa nini wanakuita Dudu?
Ah, bwana Dudu bwana, historia kubwa Dudu ya mzee wangu. Hiyo Dudu hiyo naingia first time naingia, usio bwana.
Yeah.
Na kama siku mbili tatu hivi mzee. Tokea balaa, kuna mtu aleta makuzi. Sio ndio makuzi yako kupiga sijui chupa kichwani. Sijui maana sijui umefanywa nini.
Chafu hizo.
Ah, sasa umekutana na Dudu hapo wajua kama umekutana na Dudu. Unajua mwenye Dudu mwenyewe mwenye jina lake Dudu Baya.
Nakubali. Dudu baya.
Kamvunja mtu kiuno, hiyo ndio ilitokea hapo mjini Pretoria hapo.
Ah?
Ah, 1 2 3. Mfanya mtu anamjua sana au vipi bwana? Katika kujuana sana ndio ile wewe vipi unachukua maelezo. Unajua mwanzo kuchukua maelezo kipofu.
Bwana zamani wapi?
Yaani zamani unaona unasema zamani wapi na zamani wapi vipi? Unajua zile. Zamani wapi story story za hapa na pale, afu mwenyewe nikikuangalia mwenyewe naona ah. Yaani watu ambao nilokaa nao huko.
Yaani mkononi ujao.
Alafu nakuja nakutana na wewe, yani kila nikikuangalia hizo kauli zako zenyewe kisa umeanza kuingia. Bwana, nikakata nikafunua, afu nikataka nivunje kile kiuno.
Aya.
Ah, watu wewe Dudu wewe Dudu ndo likaanzia hapo, unajua.
Ndio kaona bwana, yani jamaa anafanya vitu vya kidudu dudu yani.
First time ya ya Dudu Baya, unajua Dudu Baya kusema kweli. Yeah, mwenye konki yake ya.
Bwana noma sana. Okay.
Ilikuwa story kama hii hapo hiyo. Kwa ndo toka mwanzo ikaanzia hapo Dudu Dudu Dudu.
Ndio wanakuita Dudu Dudu Dudu.
Yeah, unajua jina sometime mwenyewe Dudu mwenyewe namuelewa. Kwa hiyo baadaye jina mwenyewe kama ile yani nikapita nalo hivyo hivyo ndo mpaka kesho Dudu, unajua.
Yaani sio poa yani kama upite nalo hivyo hivyo. Nakubali, nakubali.
Lakini jina langu wenyewe wanajua kuna kutoka kwa naita King P, King Cowboy.
King P, King Cowboy.
Yes, unajua.
Waambie kwanza wasalimie Machintanga kule wa kitaani, unajua?
Hao wanajua wenyewe mtaani hapo wenyewe Gomsi mtaani au sio bwana Blata wenyewe wanaelewa. Kiwa side pande zote zangu hizo yani mwanangu wenyewe wanaelewa.
Nakubali.
Jina la King huko wanajua ila huku wanajua kama jina la Dudu.
Huko anajua unaenda kama dude.
Kama Dudu hayo nimepata tu automatically. So unajua.
Nakubali, nakubali.
Yeah,
Bwana da, kwanza mimi nimefurahi kwa ujio wako kwa sababu tulikuwa tumepanga tukutane muda mrefu.
exactly.
Umeona kila tukipanga mara sijui uko nchi gani, mara sijui uko huku, mara umeingia mkoa gani.
Yeah.
Kwa hiyo
Yeah. Unajua sky sehemu moja mwenyewe unaelewa.
tumeshindwa kukutana, umeona.
Yeah.
Lakini nashukuru leo umetokea, umeona bwana, na najua kuna mambo mengi ambayo tutaweza tukayafanya kwa pamoja, umeona bana, nichajie control, tunaweza tukafanya kwa pamoja ili tuweze kuona harakati zinaendaje, umeona bwana, kwa sababu mimi naweza nikasema wabongo tumekuwa ni watu fulani ambao tunaonekana kama yani watu wa michongo michongo sana, hatuna vitu straight.
Yeah. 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 Yeah.
Kwa hiyo nimependa harakati zako ambazo unataka kuzianza, tutazizungumzia baadaye.
Yeah.
Mimi sasa nataka uniambie, yani acha Kingi, acha Dudu, jina lako kabisa.
Yeah. Dai bwana, jina langu kamili ya na majina yale ambayo nimepewa na wazazi, alafu na majina vile vile ambayo nimepewa na bibi yangu, ushanielewa.
Yeah. Okay.
Yeah. Na wenyewe wanaelewa jina, lakini jina kwenye passport kabisa Thomas Nchimbi, lakini na majina ambayo unaonijua unaweza kusikia Thomas, bwana Thomas huyu jamaa mbona sio Thomas, au sio bwana?
Oh. Mbona sio Thomas?
Kwa hiyo iko hivyo, lakini jina langu kwenye passport Thomas Nchimbi.
Thomas Nchimbi. Okay.
Yeah.
Wow. Yaani unaenda kama mimi mwenyewe pia bibi yangu alinipa jina la Adam.
Okay.
Ushanielewa vizuri.
Yeah.
Alafu mimi mwenyewe jina langu Emson. Yaani kuna vitu fulani. Alafu nilipokuja tena mtaani shule nilikuwa nachana sana kipindi hicho, yani ma freestyle nini, nilikuwa mtu mbaya, wakaniita Emzona.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu nilikuwa napenda timu ya Brazil.
Okay. Okay.
Brazil ina S, mimi jina langu lina S.
Okay.
Kwa hiyo Mnyamwezi wangu akaniita, akaniambia bwana, badala ya S hiyo tukuite Zona. Kwa hiyo nikawa naitwa Mzona.
Yeah.
Kwa hiyo ndio imeenda nayo Ndio maana wadau wengi wananiita EmzonaClassic.
Yeah.
Umeona bwana. Kwa hiyo big up sana ndugu yangu. Mimi nataka tu leo tuzungumzie safari yako ilikuwa kwa vipi, inspiration zilitoka wapi, umeona bwana, mpaka umeweza kuingia kiwanja hichi na huko mbele nataka nijue jinsi gani tumeweza kusurvive mpaka leo hii.
Bwana, expression zilianza Kiwalani, au sio bwana? Kiwalani kwa bibi yangu hiyo niliposoma kwa hiyo kwanza darasa la kwanza au sio mpaka darasa la sita ngaja nikahama, kwa sababu nimeishi sehemu tofauti tofauti kwa mazingira yangu, wanaonijua wenyewe wanajua nacheza mpira au vipi bwana, alafu nilikuwa kidogo mkorofi, sio sana mpira nilikuwa nacheza, lakini kidogo nilikuwa mkorofi.
Okay. Kote
Kwa hiyo Kiwalani ndio imetokea inspiration. Karibuni nilikuwa nao leo, unajua watu ambao nilikuwa nao karibuni wote unajua South Africa wanaijua.
Okay.
Kwa watu niliokuwa nao kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la sita hapo Kiwalani hapo.
Au sio watoto kutembea,
Yaani watoto wa kutembea ni mabaharia kitambo wale mtaani kwetu yani. Yaani kuanzia niliokuwa nao lika moja, yani hakuna mtu ambaye sidhani watu ambao wanaojua Kiwalani pale, sidhani katika watu ambao tuliokuwa wote pale, sidhani kama kuna mtu ambaye hajaja South Africa hawajasafiri. Kwa inspiration zimeanzia pale toka wakubwa zetu kwa jomba zetu Kwa maisha yameanzia pale.
Walotangulia.
Na unajua watu ambao kuja South Africa waenda viwanja vingine sehemu tofauti tofauti, huko nilipokuwa nimeenda huko wapo ujue.
Okay. Okay.
Sijui umeelewa vizuri.
Ndio.
Nikaja zangu Gomsi kwa bibi yangu. Au vipi bwana? Mongo la ndege wenyewe wanajua. Saluti wanangu wa Mongo la ndege hapo Mbuyu na wenyewe mnaelewa. Chafu yenu hapa. Mimi sina 47 na 32, sio 40 na ngapi, 26 wenyewe wanajua.
Yeah.
Au vipi bwana? Kwa pale nilipokuja zangu Gomsi huko sio bwana. Kwa mimi nilikuwa ninazo zile feelings, japokuwa nimesoma na watu sekondari na nini, lakini zile feelings za kusafiri yani useme yes, yeah.
Unaona mapicha nini, Mauboi nini,
Ushanaelewa bwana. Pale kwa nilivyoingia pale Mongo la ndege huko napokuambia kwa Gomsi kwa vipi? Machizi kibao, watu kibao pale. Lakini kwamba mwenyewe yani kwamba sio mtu wa kukaa tena ile zile pale zile. Lazima nifanye michakato niondoke. Kwa pale nikakutana na wanangu walikuwa wakubwa kidogo, mimi nilikuwa mdogo. Kuna mwanangu kafa mwaka huu hapa mwanzoni mwanzoni hivi. RIP Amosi. Au vipi bwana? Na kuna mwanangu tena mwingine nasikia sijui yuko Debeni sijui yuko wapi, akiitwa Nyori.
Nyori, okay.
Kiitwa Nyori ya Frank ya. Sijajua sasa mazingira yake yako vipi au vipi bwana, hao ndio nilipanga na safari. Walikuwa wakubwa kidogo. Au vipi?
Ndio.
Katika ile mitikasi na mimi jinsi nilivyo ni makamu yangu, lakini sio sikai na makamu wenzangu, yani lika moja. Nilikuwa nakaa nao kwa sababu nataka kusafiri. Lakini wao katika ile kudiscuss bwana tusafiri nayo. Na umri wake au vipi bwana? Na bibi yake, kwa sababu bibi yangu mtoto mtata kidogo. Kila ukivuta masuala ya familia kaona sio kweli.
Huyo tu
Wakaenda wakaniacha mimi, nikaona wale subiri nitaalizia tu mwenyewe. Wenyewe watafurahi. Kwa nikakaa pale, nikakaa nikapata tena baada ya tena mwingine ambaye anakaa Mazizini. Au vipi, wanaelewa wenyewe. Kuna Mombasa hapo, kuna chini Mazizini. Akitwa Minazi Bella Vista. Unaelewa mwenyewe. Au vipi bwana, Bella Vista kweli tumepanga panga ndonga 1 2 3 hivi na hivi na hivi. Sasa mwenyewe sikashaingia kiwanja bwana, karudi mwenyewe anajua bwana kiwanjani muda gani niende, muda gani nisiende. Kwa baharia uzu ukamforce bwana, twende bwana sasa hivi. Haiwezekaniki. Kwa muda wake na hisi ulikuwa bado wa kuondoka, alafu mimi nishaona mimi muda wangu unajua kuondoka ujue. Au vipi? Kwa hiyo zika story story nyingi, nikaona wewe subiri na mwenyewe kwanza nikuonyeshe kwamba akili yako ulikuwa nayo labda uliendaga peke yako na mimi mwenyewe naweza nikaenda peke yangu. Sema kuna mchizi akanipaga naye. Nije naye.
Okay.
Akitoa jina lake limetoka kidogo. Kitwa na mchinga, kitu kama chinga ndo niliingiaga naye South Africa. Sema ya kukaa sana, alikaa kama mwezi hivi akaenda. Au vipi bwana? Sasa chinga ndo nisikilize sasa.
Kwenda vipi?
Umeona huyo chinga sasa? Huyo chinga bwana, katika unaona tufikirie mwenyewe na pasipoti yake na hela zake au vipi bwana? Mwenyewe na pasipoti yangu na hela zangu au vipi? Sema huyo Minazi ndo ni mtu ambaye alinikutanisha naye.
Kutanisha ambaye ndo baharia alikuja maisha haya hapo akarudi.
Akarudi, yani alipiga trip huyo baharia kitambo bila visa mira kwa mira wapo napata Mazizini huko.
Okay.
Au vipi bwana? Haina noma, basi ikawa hivyo, akanipa pale, kama bwana sikiliza bwana. Wewe ushaka na watu kibao, safari sinajua bwana.
Au vipi bwana? Kwa sababu mimi sijai kufika hiyo sehemu, lakini yani siwezi kupotea. Yaani wanangu kibao washaenda washarudi, washaenda washarudi, kwa sababu sehemu hizo ninazokaa zote mimi nilikuwa nakaa na mabaharia ujue. Au vipi bwana? Kweli tunaweza tukatoka, tunaweza boss una hela yako mwenyewe po kabili na hela yangu na mwenyewe na basi tu zetu mwanangu, hakuna shida wala nini. Poa kweli mwanangu, tukakata tiketi yetu.
Sasa mimi kwanza nikukatisha hapo kidogo, nataka nijue tu labda dosho lilichanga changa vipi na lilitumia muda gani wa kupata dosho la safari?
Sasa yeah. Bwana kupata dosho bwana, hapo historia kubwa ujue. Katika yale masuala ukorofi nini, yani ile pale kuishi hapa kuishi pale, si unajua zile mzazi mimi alinitafutiaga kazi au vipi bwana, ndio anafanyaga kazi.
Okay.
Nilikuwa nafanya kazi hoteli na mwenyewe nikaona kweli kwa wakati huu naweza nikafanya kazi, kwa sababu sina dream za kufanya kazi hapa, lakini najua hela naweza nikaipata.
Milele yani hapa. Okay.
Sijui umeelewa, kwa sababu hata hapo mtaani au sio bwana, kama nilivyokuambia nilikuwa naitwa King, ujue King Cowboy, nikaana mpaka na ofisi yangu ya movie movie wakaniita King Mamovie, wanaelewa wenyewe Mbuyuni hapo wenyewe salute wanangu, au vipi?
Okay. Yeah.
Kwa hiyo pale sasa katika mchakato wa movie na kila kitu nini na nini, nikatafutiwaga kazi. Kwa hiyo nikaa nafanyaga kazi, umeona bwana, hotelini au vipi bwana, nikakutana na nangu napo kibao kwenye hotelini hapo, wanajua wenyewe.
Okay.
Sio bwana, sema RIP mwanangu Juma, nilikuwa nafanya naye kazi, unaona, mpaka nikataka niondokage naye, sema hakuwa na akili napo, yani hakuwa naye mwenyewe tayari wa kuondoka muda ule pale.
Okay.
Nilikutana naye kazini na
Wengine wanakuwa wanatamani kuja au wengine wanakuwa na stori za mizuka tu lakini sio wasafiri yani.
ya kila mtu ya exactly, inakuwa kwa hivyo. Kuna mwingine unajua anapenda akikaa na watu apige hizo story na mwenyewe kama anataka kwenda, lakini safari inapokuwa inakamilika hahitaji kwenda. Ndio kama huyu mwanangu Juma nakutana naye, kwa sababu hata kafariki sasa hivi mwanangu sana hata na panyeni nayo tatu yake mwanangu RIP Juma Magesa Tuchi ya mwanangu sana, mwanangu sana ya na kwa sasa tangu kupojea alinitumia sana message Facebook, niko jela na natoka nakutana nazo na ndo kashafariki.
Oh. Da. Okay. Yeah. Nakubali. Ah.
Story kibao alinipa story ya mwanangu sana mwanangu.
Bwana. Huyo mimi nataka uniambie tu kwa nini ulichora tatu yake au utaniambia mbele.
Tatu yake labda anaweza kukuelezea nilichora tatu yake huyo Tuchi au sio bwana Juma, kwa sababu jinsi nilivyokuwa nimeishi naye katika ile mazingira ya kazi, kwa sababu yeye nilimkuta kazini, umeshanielewa bwana.
Eh. Okay. Ndio.
Kwa mazingira yale ya kazi, afu tukabondi tukawa marafiki kuanzia nyumbani kwetu mpaka nyumbani kwao. Yaani mimi naweza nikaenda kwao nikalala, ni mtu nimekutana naye kazini tu, yaani tuseme nimekutana naye ukubwani, unajua.
Okay.
Umeshanielewa bwana.
Kozi kamechi yani.
Zikamecha kama mwanangu sana, yani sana ni mwanangu yani.
Okay.
Mpaka mwanangu tuondoke, mimi na akili ya kuondoka, akili ya kuondoka hana. Tuondoke fresh. Tunaacha kazi wote.
Okay.
Wote tunaacha kazi ujue. Yaani kwamba mimi na hela yangu na mwenyewe na mazingira yake. Mwanangu tunaacha kazi tunaondoka, si fresh poa. Kumbe roho ya kuondoka yeye mwanangu yeye hana au vipi?
Bado.
Kwa mpaka ikafika mwanangu tuondoke, kana bada mwanangu wewe tangulia, na nakumbuka alinipa 40,000 mwanangu.
Kakuungia.
Aliniungia mwanangu wewe "DUDU", au sio bwana? Hilo safi, uchukue hii hapa 40 kwa sababu ya akili yako nakujua.
Songa nalo.
Uanza kufika kwanza, najua utaanza kufika kwa sababu alijua mwenyewe labda kutoka ndoto katela mapepe yote, safari ikashindikana.
Oh.
Kwa akaona wewe mimi nakuelewa vizuri, unaweza ukawa peke yako ukafika kuliko ukaenda na mimi. Na Isa alifikiria nacho kitu hiko, sijui umeelewa.
Okay. Ndio.
Na kweli mpaka nafika hapa nini, alikuwa mwanangu, tulikuwa tumezungumza vitu vingi, na mpaka ile nakuacha wiki mwanangu, vipi unapata gari? Sema sababu ukiingia hapa it's not easy.
Yeah.
Sema ukiwa kule unaona kama nikifika kule itakuwa easy, dakika sifuri tu mimi nitakuja huko.
Yani dakika 0 tu.
Kumbe haiko hivyo, kwa sababu wenyewe nafika hapa tu mwezi mmoja tu mimi naenda jela na kama miezi 6.
Sasa ngoja kabla hujafika sasa turudi pale pale sasa ndo umepata ile dosho ukaliunga kwa sababu ya kufanya kazi hotelini.
Yeah. Yes, yeah, yes.
Kwa hiyo baada ya kupale ukaamua kuacha kazi sasa unataka usafiri.
Nikaacha kazi, nataka nisafiri.
Okay, kwa hiyo pale ulikuwa na kiasi gani labda na processes zikawa vipi?
Kiasi kwa kipindi kile pale kile siwezi kukumbuka. Sema yani kwamba unajua mtu anakwambia mwanangu kusafiri ni kama ni 150,000 au sio? Kusafiri 150,000, na maana kama 150,000 mimi nilijiwekea kama 20,000 tunakula. Sikuwa na hela labda useme labda hapa naingia na msingi. Yaani na show kwamba nafika hapa mimi sina chochote kile. Kwa sababu kama nilivyokuambia niko na wanangu mobu.
Mengine utajua mbele kwa mbele
Yaani ukiwalani yani wako hapa ndani.
wako tayari huku.
Yaani simu muda wote inaita. Umeshanielewa bwana? Nilikuwa na mwanangu kwa sababu wanangu wengi wameishia Pretoria.
Okay.
Ushanielewa bwana, wanangu ambao nimekuwa kuwa nao mtaani. Chaka Pretoria. Saluti mwanangu Petiti. Karudi sasa hivi zake mtaani.
Nakubali.
Au vipi bwana Pretoria hapo sio mchezo kipindi hiko ninachokwambia. Au vipi bwana? Kwa hiyo sasa pale Katika kuchanga ile dosho na kuondoka sikuwa na hela nyingi. Kwa sababu sikutaka ku take time. Yaani kwamba siku nilipopata ile kazi, yaani ile mwisho wa mwezi wenyewe nilikuwa nauombea.
Ndio.
Ufike mwisho wa mwezi niangalie natumia bei gani na naishi bei gani.
Kwa hapo.
Nilifanya kazi kwa muda kadhaa tu pale. Yeah.
Okay, na unaweza ukatuambia hiyo ilikuwa mwaka gani?
Bwana mwaka kwenda kuuliza mwaka.
Hamna noma. Kwa hiyo sasa pale kipindi kile ulilipa kiasi gani gharama za usafiri?
Usafiri pale kwa sababu pale iko basi la moja kwa moja kutoka kwa sababu nimepita Zambia au vipi? Zambia, Zimbabwe, South Africa.
Okay.
Ilikuwa basi moja pale moja kwa moja ile inaitwa basi la mwanzoni mwanzoni yale inaitwa Takwa.
Takwa. Oh.
Yeah, nilikata pale tiketi kutoka, nilikata Takwa kutoka mjini Dar es Salaam mpaka mjini Harare moja kwa moja.
Unatakwa na Falcon kipindi kile. Takwa, okay. Okay.
Sema sikumbuki nauli kwa kipindi kile ilikuwa bei gani.
Okay.
Sikumbuki. Sema ule mwenzangu ambaye nilipewa na ule bali yangu nilikwambia, au sio bwana? Hiyo alikuwa ana hela. Sema kuniambia mimi kama yeye ana hela alikuwa yani hajataka, ni aliona kama mimi vile vile nilikumbukia mwanangu mimi na hela hapa, lakini sema nauli hivi na hivi kila kitu unacho ninacho.
Hajataka.
Nauli kutoka pale mpaka pale si unayo, yeye ninayo, basi poa.
Wenzetu.
Twenzetu hamna shida, sema alikuwa nayo. Ndio ambayo ninakwambia tumefika tumekuja kuulizana maelezo mpaka jina lilipokuja kutoka. Yeye anakuja anasachiwa, au sio bwana? Anatolewa dosho.
Twende sasa, usiwe na haraka. Twende sasa kwa pale mkaingia zenu kwenye gari Takwa, mnatembea sasa.
Tumeingia kwenye gari fresh, unajua zile pale zile, sasa bwana sisi tukatoka pale bwana, Mungu bless mwanangu, si unajua zile asubuhi na mapema gari kweli. Kama hivyo ninavyokuambia bwana, tumefika mpaka mjini Harare au vipi bwana? Na nakumbuka tumekutana na mwanangu mmoja, sijui yuko wapi sasa hivi, mwanangu Debeni akiitwa Dula, yeye mwenyewe anakumbuka. Ya, na mwenyewe namkumbuka mwanangu Dula, nilikuwa naongea naye kipindi cha mwanzoni. Sema sijui sasa hivi yuko wapi. Kwa hiyo tukakutana naye kwenye gari la Takwa yule mwanangu Dula. Ah, hiyo tulikutana naye Harare.
Harare, okay.
Kutafutana Harare pale kutafuta magari sasa ya
Yaani Harare pale kisafari safari unakuwa unakuja mpaka Harare, unakuja mpaka Tunduma, Tunduma pale boda unaruka unaingia zako Zambia, Zambia unatembea mpaka Lusaka, Lusaka tena pale mnaendelea mpaka mnakuja mnavuka boda la nani Chirundu, Chirundu mnaingia Harare.
ya tunaingia
Harare pale mnashuka kwenye basi mnaingia mnaunga.
tumeshuka na maana so unaingia ni pale sasa unatakiwa utafute basi wewe unapoenda wewe wapi?
Mnaunga pale.
So unajua zile kwa pale ndo tumeshuka, lakini kwamba ile idea unayo, yani kwamba ukifika pale pale kuna mabasi, kwa sababu unaposhuka ni stendi.
Okay. Yeah. Ni stand
Stendi, tafuta basi lako unaenda wapi? Lakini mimi natakiwa naenda zangu Pretoria kwa wanangu, yani muda wote simu inaita, muda wote, yani fresh, sijui umeelewa bwana, mpaka pale kweli.
simu inaita. Ndio.
Yule mwanangu yule, kumbuka yeye hana mtu wowote yule,
Lakini Mkidosho anaye
sijui umeelewa, ila kidosho anacho, ila mimi hajaniambia, sijui umeelewa vizuri. Na mimi usikonde, yani kwa wanangu bwana, kiroho safi bwana, nitapolala mimi utalala, usikonde. Si maisha utafutaji bwana. Alikuwa sio mwanangu, tumekutana tu, yani kwamba yule mwanangu katukutanisha, huyo chinga ninayokuambia
Yeah. Ah, yule mwana ambaye alikuwa msafiri alikuwa anapiga ruti sana, alikuwa yuko tayari kusafiri.
kusafiri,
Kwa hiyo akakupa huyu jamaa sasa.
yani wote sisi tunatakiwa tusafiri na yeye, safari ndo anaijua, sijui umeelewa vizuri.
Oh, kwa hiyo akawaunganisha.
Kwa hiyo tukawa tumeungana, lakini akanamsikiliza, nikamwambia sikiliza wewe sio kila kitu. Kwa hiyo tukaondoka bwana, sio tatizo yani. Yeye mwenyewe hapa juu, mwenyewe sipajui. Sijui umeelewa vizuri.
Okay.
Ndio huyo sasa.
Ya, nakubali.
Kweli bwana, nashuka pale Harare ndio nakutana na huyo Dula. Bwana vipi smart mshikaji. Vipi wanangu wa fresh kama kawaida. Poa wapi hiyo? Bwana mimi naelekea zangu Pretoria. Kwa hiyo Pretoria basi poa, mwenyewe naelekea zangu Jozi na zangu Durban. Kawa basi poa na noma basi. Ah, basi poa, sisi tutafute gari hapo. Kweli bwana, tumetafuta gari kweli, tumelipata hapa, tumeingia gari kweli. Mpaka mjini Pretoria. Na mimi nafika Pretoria, mimi napiga simu tu pale pale Bozimani pale, nashuka pale. Piga simu bwana, mimi niko Bozimani. Sikufuatwa mimi mjue. Mwanangu sikiliza, onyo sana najua kwamba yani kama ninavyokuambia ni Dar es Salaam na kama king ujue.
Na mwenyewe yule mnyama. Yeah.
Kwa vipi hapo wenyewe hapo unajua hapo, sikiliza roboti ya kwanza, roboti ya pili, kipindi hata roboti yenyewe sielewi. Anaambia roboti nini? Kumbe roboti mataa mzee. Si unajua zile.
Ah.
Roboti ya kwanza, roboti ya pili, nauliza roboti ndo nini mzee? Anaambia roboti ni mataa. Nikamwambia kumbe roboti mataa, basi sio swala. Kwa hiyo hesabu roboti ya kwanza mpaka kuna roboti ya saba. Ukifika roboti ya saba au sio bwana? Yaani kabla hujafika roboti ya saba mimi nitakuona kwa sababu ni mtani moja kwa moja.
Moja kwa moja. Oh, okay.
Au vipi bwana?
Yeah.
Kweli.
Ananiona mwenyewe ananipigia simu, ananiambia mwanangu, mwendo wako mwanangu haubadilishiki, mwanangu mwendo wako. Mtu ambaye sijakutana naye hapo, nishaingia hapo, mtu sijakutana naye hapo miaka 6 miaka 7 ujue.
Shaingia Mario huyo. Eh bwana.
Anaambia mwanangu, mwendo wako haubadiliki. Nikaona kweli mshikaji kaniona. Kweli nakutana naye au sio bwana? Si unajua maisha yale kwa kipindi kile pale kile, yani kwa maisha yale kwa kipindi kile pale kile, yani kuchukuliwa maelezo na mtu anakuona wewe namna gani vipi, yani ni kitu ni lazima.
Fresh.
Sijui umeshanielewa vizuri eh? Ni kitu ambacho ni lazima.
Sawa sawa. Sasa mimi nataka niulize tu kitu kimoja katika wewe unavyoingia kwenye safari yako, sio bwana?
Yeah.
Labda tuanzie pale ulivyovuka Tunduma pale Zambia, umeionaje?
Zambia kwa sababu sikuweka, nilipita tu na gari.
Si ndio? Yani si unajua unapita labda unaangalia unaona da, hapa kuna mazingira fulani, ulionaje onaje?
Yeah. Yani kwa kipindi kile pale kile, kwa sababu akili yangu mimi ipo kwenye mataa South Africa, au sio bwana?
Yeah.
Kwa hata nikikutana naye nitakiona hata kitu kizuri, yani siwezi nikakitia akilini, yani yes, sijaona ni kile kitu ambacho kusema bwana kumbe hata hapa sio poa.
Ukithaminishi wala nini yani.
Sababu si unajua ukishatoka nje kutoka pale Tanzania, au sio bwana, anaingia nchi nyingine pale akili inakuwa kidogo kubwa, kwa sababu sio lugha nyingine tena unakutana nayo pale. Kwa hata ule wasiwasi wa kusema hii nchi naipita vipi na nije na nchi nyingine inakuwa unaangalia sawa, lakini sio pakutia akilini, kwa sababu sio sehemu ambayo ninaoenda. Ushanielewa?
Yeah.
Kwa hiyo ukinipa stori ya Zambia, ukinipa stori ya Zimbabwe, yani
Zimbabwe boda pale vipi, ilikuwaje boda kwenye kugonga nini?
boda ilikuwa poa tu, yani kwamba kuna foleni, unajua zile na foleni ndio vile vile.
Hawajaleta sijui bwana nichomekee sijui nini,
Mchomekea, mimi sijakutana naye.
uje kutana nayo.
Sijakutana naye.
Ah, mzee baba uliaga vizuri.
Kila kitu kilikuwa poa, mkubwa alibesi, unajua ya alibesi mwenyewe.
Mkubwa lipesi nakubali. Kwa hiyo sasa uvoingia Beitbridge pale kuna kitu gani ambacho ulikiona cha tofauti?
Beit Bridge, kitu ambacho mimi nachokikumbuka, unajua nakumbuka nini ujue? Beit Bridge pale tulipopanda gari Harare au vipi bwana? Kuna siti nilikaa na yule mwanangu Chinga au sio bwana? Yeye alikaa katikati, huku mwishoni alikaa kuna mama na watoto wawili mapacha Zimbabwe huyo.
Okay.
Au sio bwana? Kuna ule mmoja ndo namkumbuka katika watoto wake, mmoja alikuwa anaitwa Uche.
Uche.
Umeona, na sasa hivi nahisi watoto wakubwa sana. Umeshanielewa bwana, mimi nilikaa mwisho. Ushanielewa bwana vizuri.
Ulikaa dirishani.
Wao walikaa dirishani, mimi nilikaa hapa katika ya nilikaa pale kwa sababu pale si unajua mwenyewe nilikuwa napiga piga vishandu pale mmoja, si unajua hela yangu wenyewe, si nakumbuka nakwambia nilikuwepo, lakini haikuwa yani haikuwa kamili.
Ah, okay, wewe ulikaa hapa kwenye passage hapo. Ndio. Yaani umepiga vishabi yani vipi yani?
Kwa yani kwa nini unajua mtu kapita kibiskuti nimechukua mtu hela yake kaeka vibaya vibaya, si unajua mwanzo mwanzo, unajua kama mwanzo mwanzo sometimes kuna kushuka kuna kufanyaje, yani ile lazima yani kaka vibaya nimeenda nayo na nilipiga sana ndogo sana, si unajua zile pale zile ya biskuti hapa na pale, kwa hiyo hata ile pale basi kusema ile kununua nunua vitu njiani asikuwa nanunua mzee, umeshanielewa bwana, sikuwa nanunua.
Unapeleza peleza mara mtu kaeka hela vibaya yani unakwenda nayo. Nakubali.
Kwa watu walipoteza sana vitu vyao,
Mtu akiweka kwenye begi vibaya kasimu kananing'inia yani kishandu.
yani ilikuwa hivyo mzee, unajua lazima jipange staili yako.
Nakubali. Aha.
Umeona bwana, kweli wala watoto wale ndio nimejenga nao bondi nao kubwa sana, kwa sababu si unajua mtu ukiwa kibaka lazima watoto ujue kucheza cheza nao ujue lazima, si unajua zile pale, si yani kwa watoto wale wakawa wamenizoea wale watoto, sijui umeelewa vizuri.
Bwana. Yeah.
Yaani watoto sasa wakaenda kama mimi sasa, mimi nipo na safari nao ujue, kwa hiyo mimi sipo safari nao. Sasa tulipofika Beit Bridge ndio unapozungumza pale, wale walipata matatizo pale, yule mama wale watoto wake, lakini walikuwa hawana vyeti vya kuzaliwa.
Okay. Oh.
Pasipoti wanazo, lakini vyeti vya kuzaliwa hawana. Kwa hiyo mama yule alirudishwa, alirudishwa na kwa hiyo sasa huyu hatukuendelea naye.
Ewa.
Kwa hiyo tutoka naye Harare mpaka Beit Bridge pale. Kwa hata kwenye basi pale waliona huyu vipi na ndugu zako wamerudi, alafu ndugu zako wamerudi hapo ile safari.
Nashindwa kuwasaidia.
Kwa hiyo basi tunazungumza lugha nyingine, ilikuwa mtihani kidogo na lugha uelewi, lakini najua kabisa maswali naulizwa kuhusu wale, kwa sababu muda wote watoto niko nao.
Aya.
Na watoto wanaongea Kiingereza, mama kuuliza hivi, mama unajua ninaruka ruka nao, si unajua zile. Yeah, vitu kama hivyo.
Kama nakuona vile.
Wewe si unaelewa, ndo nakumbuka tukio ile hapo ile ya watoto mapacha mwanangu walikuwa changamfu, yeye walikuwa changamfu. Walikuwa yani nilikuwa kwa muda mchache kwa vitu viwili vitatu vile vya Kiingereza vile kidogo ya nilikuwa navielewa.
Wamekuchangamsha yani.
Si unajua watoto exactly.
Na ukitaka kujua lugha haraka haraka watoto yani.
Watoto wale walikuwa janja sana wale watoto wale. Na niliishi nao yani.
Yeah.
Kwa sababu nilikuwa na shuka ya Kimasai, unajua Beit Bridge pale baridi sana. Nilikuwa na shuka moja vile ya Kimasai. Kwa watoto walikuwa kama wanangu wale. Lakini nao walikuwa wananisaidia napo kupiga piga vishandu.
Ah.
Kwa sababu sikuwa Sikuwa kamili yani kiuchumi, si unajua zile. Ilikuwa hivyo, lakini nauli, unajua nauli ilikuwepo nauli.
Ilikuwepo nauli. Lakini ndo vile kudodosa dodosa za njiani kula mara hivi.
Nauli ya majiani kula mara hivi. Si unajua zile.
Pale mzee ikabidi uje kupiga na nje ya bia nje ya sia.
Pale lazima utumie njia ya
Nakubali, nakubali. Okay. Kwa sasa mimi nataka nijue tu Pretoria pale ulivyoingia, picha yako uliokuwa unaijenga kwenye kichwa kwamba da mwanangu Pretoria pako hivi pako hivi, uliona ndio ilikuwa vile vile au ilikuwa?
Yani ilikuwa ndo vile vile, kwa sababu mimi hata mwenyewe nilipokuwa nafikia pale kwa mwanangu, au sio bwana, ilikuwa ni fresh yani, ila sema kwa sababu si unajua ninavyozungumza pale nilikuwa nimefikia pale, yani hawakuwa na shoti napokuambia, yani ilikuwa sio kinyonge mzee wangu yani.
Sio kinyonge.
Hata yule hapa nilikuwa nimefikia pale hakutaka mimi nianze harakati mapema, yani kwamba unaweza ukatulia mjengoni, au sio bwana, nikala nishiba, au sio bwana, nicheke game, au sio bwana, yani fresh shemeji yangu anakitoa nini, na alipata demu mzuri kwa kipindi kile pale pile, yani ilikuwa fresh, yani tunacheka sijui lugha, lakini
Yaani ukisema demu mzuri ina maana kwenye maumbile au demu mzuri kitabia?
yani kitabia
Oh, yani ana ubinadamu yani.
ana binadamu, si unajua wanawake sometimes hapo wanakuwa namna gani vipi ya, ila mimi kwa mazingira pale ambapo nimefika, alafu na ule mwanangu jinsi alivyokuwa anataka mimi niishi, kwa sababu kuna maisha fulani mimi unajua brother man sana toka Bongo, yani kuvaa si nini, yani ilikuwa kawaida.
Nakubali. Anakuwa
Hata nilipofika
Yaani ukiacha vishando lakini mnyama yani.
yani wanaelewa wenyewe, wanaelewa yani kodi siwezi kupoteza mzee, au vipi bwana?
Nakubali. Yeah.
Kwa hata ninapofika pale mazingira yale yale, yani kwamba umevaa vizuri, umekula vizuri, anaishi vizuri, yani fresh. Ila sasa akili yangu mimi ilikuwa yani nipate mchongo, au sio bwana, nipige kazi, ushanielewa bwana. Na akili yangu mimi ilikuwa too far yani sikuwaga nafikiriaga yani kwamba labda naweza nikafanya.
Na mwenyewe usaudi support yani.
Unajua mimi nakuja South Africa sikuwa na akili ya kusema da kuna mimi naenda kufanya kazi labda ya kuuza magari au labda nini. Akili yangu ilijiwekea kabisa ni kule mimi naenda kudili,
Chongo tu.
yani michongo tu, yani hakuna kitu ambacho yani naweza nikapata tena, kwa sababu akili yani elimu sina, labda sina, labda nina elimu sio na vyeti sio nini, haikuwa hivyo.
Mitikasi tu.
Kwa hiyo sasa yule mwanangu alikuwa anataka yeye, alafu na mimi mwenyewe nikawapigia simu wanangu wa Jobeki, au sio bwana, zile spidi, na nilikuwa naambia anakuja, simu nazo kwa natafuta Facebook, si unajua Facebook na magani vipi tu unapeana peana namba, na mimi nafika pale nikanapigia simu wanangu wa Jobeki, mwanangu Ndoleni mwenyewe anajua, nasikia ipo zake, ipo zake mwanangu Ndoleni, nasikia ipo zake Malaysia, alionipokea hapo, sema naye mdwanzi huyo mwanangu.
Toka simu. Okay. Bwana unachelewa huko.
Ah, mwanangu mdwanzi kishenzo, simu muda wote nazo kupo zinaita hapo.
Okay.
Mwanangu vipi upo Pretoria? Ah, wewe Pretoria ushakuwa brother man na mwenyewe sio kwamba nataka nije Jobeki. Au vipi bwana?
Ndio.
Yaani muda wote simu zinaita hapo, njoo mwanangu, njoo. Na mwenyewe nikiangalia yule mwanangu mwenyewe napokaa pale demu wake, si unajua zile pale zile.
Eh, yaani kama unakosa ule ufree fulani yani.
Yaani sio yani, lakini ilikuwa yani kwa maisha haraka haraka ujue ilikuwa yani kama ningekuwa najua yani kija Jobeki kuna mazingira gani ya Jobeki.
Ah.
Yani pale mimi mguu wangu pale nisingeutoa ujue, na ningemsikiliza yule mwanangu, lakini wakisongea kila kitu kinaenda na mipango, na nahisi ilikuwa sahihi, akili yangu ilikuwa sahihi.
Time. Mm.
Lakini na nilipofika hapa nikaona da bwana kule mbona ilikuwa poa, hapa vipi?
Sio mchezo.
Lakini nikaona
Okay, umeniambia kwamba ulivyoingia umekaa mwezi mmoja ukaenda jela.
ya
Nataka utupe tu yani ilikuwaje na ulikamatiwa wapi uko, yani ulienda jela ukiwa Pretoria au ukiwa Joburg?
nikiwa Jobeki natoka zangu Pretoria pale kwa mchezo pale nikaa kama siku kadhaa, simu nyingi hapa, au sio bwana?
Aha. Pale kwa mchizi. Eh. Mm. Mm.
Nikaja au vipi bwana, mwanangu akanipokea fresh, au vipi?
Mm. Mm. Mm.
Nikaenda magetoni, mwanangu ndo alipo yeye mwenyewe alikuwa anajitafuta kwa alikopo kama na upweke fulani hivi.
Mm.
Na yule mwanangu alikuwa anapiga simu, si huyo Ndoleni huyo, sijakutana naye hata siku moja, ila kuna mwanangu Cape Town akitoka Katara, shout out Katara mwanangu, spidi nyingi sana ulionipa, shout out, ushanielewa bwana.
Mm. Yeah. Mm. Mm. Mm.
Huyo ndo ananiambia mwanangu, ukifika Jobeki au sio bwana, akampa namba na kila kitu, yani utawala, yani hakuna utata, hakuna nini.
Mm.
Kwa hiyo ndo nikaja huku simu zikawa zinaita nyingi sana, kana wasiwasi yani kwamba oh, nishapata habari kwa mwanangu kutoka kwa Cape Town, au sio bwana?
Mm.
Unaambia ufika Pretoria. Pretoria yani inakuwa vipi? Si unajua zile kwa sio swala. Ndio nakuja hapa nakuta mwanangu naye anajitafuta naye sema mwenyewe na mazingira yake ya kupata 100 200, au sio bwana?
Mm. Mm. Mm.
Siku ambayo ninaingia, siku hiyo ambayo ninaingia, au sio bwana?
Mm. Mm.
Hapa Jobeki Siku hiyo hiyo mzee.
Mm. Eh.
Yesu umetoka, yani kwamba niko kule akili yangu mimi nachukulia kufanya kazi siku hiyo kwamba mimi sishafika tayari.
Eh.
Au sio bwana?
Ndio.
Yaani mimi nataka unipe deal, unipe mchongo yani.
Eh.
Sasa nimekutana naye sasa ndio kufika Jobeki. Siku hiyo hiyo ndio nimefika, ni siku hiyo hiyo yani, au sio bwana?
Dili hapa.
So lini hapo nimebebeshwa ndio dili lenyewe kwa nimebebeshwa. Patron zetu. Ilikuwa sio mchezo mzee wangu.
Eh. Hapo lugha hata bado hujajua.
Alafu lugha hata bado lugha ni lugha bado ni kabisa, au sio bwana?
Mm. Mm.
Kwa hiyo mitikasi miwili mitatu ushanielewa bwana. Kwa sababu ule mwanangu au sio bwana ambaye ndo naishi nayo nakwambia ondoleni wa matemelea.
Mm. Eh.
Mwanangu nasikia uko zake Malaysia huko. Au sio bwana?
Eh. Eh.
Kweli yule mwanangu yule mdwanzi au sio bwana? Na udwanzi wake ujue yule bwana yani akishakula mitungi mwanangu, yani mwenyewe anajua ni mwanangu yani, au sio bwana?
Mm. Mm.
Alafu mimi sipendagi mimi kugombana, unajua mtu mimi akisha kuna wema fulani hivi au kuna ugumu fulani ulikuwa ule ugumu ule ulisawazisha, mimi nakuwa sinaga yani wewe mdwanzi mdwanzi, lakini siwezi kuwa yani huwezi kuwa adui yangu, lakini kwa mdwanzi hata ukikaa na mimi nakwambia mdwanzi ni Arusha wenyewe wanajua
Mm. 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 Eh. Lakini ule wema unasawazisha.
wema ni ule unasawazisha, kwa sababu wema unajua ufutiki ujue, ila ubaya sometimes unakuja tu automatically, kibinadamu ni lazima ya umeshanielewa bwana.
Mm. Mm. Kibinadamu lazima ukosee. Yeah.
Ikawa hivyo, nikaja nikaachana naye, nipo hapa Jobeki kufananisha fananisha watu, nikamfananisha mtu na kweli kama mule mule bwana, vipi fresh pasta mwenyewe unamjua.
Mm.
Kazi ya kwanza ananipa pasta.
Oh. Au sio?
Yeah, kazi ya kwanza ananipa pasta, niuze duka au vipi bwana.
Albert, Pastor Albert yani nakubali. Mm.
Hapo ndo ulikuja mchongo sasa kwa kung'oka pale kwenda jela, kwa sababu yeye alitaka mimi niuze duka.
Ah,
Unajua pasta kama pasta bwana, anipaka nifunga duka pale fresh niuze duka, lakini mimi naona kama duka vile nani nachelewa, alafu ule mwanangu la matembeleo, unajua kuna moja mbili tatu, na mwenyewe alikuwa na sehemu yake kupata 100 200, nikaona da sasa ni 100 200 alikuwa anapata mwanangu, mbona mwenyewe nikileta ile machunusi moja mbili tatu, mbona naweza nikapata pale, au sio bwana?
okay. Yeah. Mm. Wanachelewa. Mm. Mm.
Nikaingiza mwenyewe mazingira yangu ninayojua, au vipi bwana?
Mm.
Ndio nikaja pale nikang'oka pale na wazungu, au sio bwana?
Eh, bwana.
Flying squad, yaani wananipiga ngumi hapo, wananiambia soma, nisome lile gari lao flying squad.
Eh, bwana.
Ilikuwa sio mchezo, ilikuwa sio mchezo mwanangu.
Mm. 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 Eh, bwana. Kwa hiyo sasa ilikuwa kwa vipi mpaka wamekupiga ngumi, uleta ubishi, uleta ududu au?
Yaani ilikuwaje?
Eh.
Ilikuwaje? Mimi nimeuza kazi pale. Naposema kazi unaelewa.
Yeah.
Nimeuza kazi. Alafu ile kazi niliyoiuza kwa sababu mwenyewe na force katika ile duka pale akakula vyakula na kila kitu, au vipi bwana?
Mm.
Mimi nikafanya mazingira yangu ya kazi, au vipi?
Mm. Ndio.
Kwa hiyo nikamuuzia mtoto chini ya miaka 18. Na unaelewa mtoto chini ya miaka 18 yeye hawezi kwenda kula, hawezi kwenda kwao ujue.
Eh. Hairuhusiwi yani.
Yeye kaenda paki.
Mm.
Kaenda kufanya mazingira yake paki.
Mm.
Kwa hiyo paki pale alipokamatwa yeye, bwana hiki kitu nimekipata wapi?
Aya, kidole.
Umeshanielewa bwana?
Mm.
Kwa hiyo ugenda wakati unakuja, au sio bwana? Kwa sababu ile mazingira yangu sikutaka kuyaweka pale dukani pale, kwa sababu yani si unajua naweza nikamletea msala wowote, unajua zile pale kwa ile mazingira yangu nilikopo nayo mimi niko nayo mwilini mwangu, au sio bwana?
Okay. Kamletea noma ya mtumishi tena nakubali. Eh. Aya. Navaa mabomu.
Nayo mwenyewe mwilini mwangu. Kwa hiyo nilipoona ugeni ule pale, nikaona hapa mazingira yangu nayo mwilini mwangu, lakini
Mm.
hawawezi wakayaona wale pale.
Na confidence.
Wakashuka bwana, ndo huyo ndo huyo hapa huyo.
Mm.
Mimi sasa cheza jua, unajua bwana wazungu bwana wako straight.
Mm.
Ah bwana umefanya kitu fulani gani? Sijui mimi sijui za watoto. Kwanza umetokea wapi? Bwana nauza duka hapa na kila kitu.
Eh.
Au vipi bwana?
Eh.
Lugha ya ujanja hapa na pale ipo, yani kwamba kukataa kukubali, yani kumsikia mtu ya ipo ile pale ile kweli.
Walitabia snow zile nyingi
Bwana nikamwambia kanisacho wale vua viatu, kavua viatu. Wewe bwana sema wewe umeona wewe? Sio unajua bwana wale wenzetu wazee ujue wamesomea ni kazi, hata ukikuangalia machoni mwako ujue wanaona mazingira unayo, umetafuta tafuta pale, umetafuta tafuta pale hujakutana nao.
washasomea. Mm. Najua washakuwasumbua tu.
Kana baba sema poa, sema wewe sisi tutakukamata. Haina noma, sasa leo tunakuacha. Wakakamata wale watoto wakaacha ndani ya gari. Kwa hiyo sasa wale wakati wanaondoka wamenisearch na wale watoto pale kusema kwamba bwana huyu mzigo upo hapo, walishindwa.
Okay.
Au vipi bwana?
Okay.
Wakachukua wakati wanaondoka wale wakaambia wale wazee, bwana wale mazingira wakawa nayo kaeka pale.
Sijui umeelewa vizuri, mimi naona gari linarudi kwa kasi ya ajabu, full ming'ola yale, nikaona vipi tena pale.
Haya.
Kwa hiyo sikufikiria kwamba wale wanakuja kwa sababu gani. Kwa hiyo nilirudi pale moja kwa moja direct, wamekuja wamevuta mkanda, mzigo huu hapa. Unaona, niko na akili nyingi, watoto wanaachiwa, mimi naingizwa ndani ya gari. Sasa mtizo sasa kwa ndani ya gari kwamba dawa mzee, alafu mwenyewe lugha bado, alafu tena umenikamata na mazingira haya, kwa mimi hapa, bwana, acha tuachane, tukaanza kukimbizana.
Mm. Ah, ukawaporochoka.
Unajua bwana, mitaa na mitaa ya South Africa, si unajua bwana, kama kukimbia mzee,
Mitaa ina vichochoro hiyo ujue.
kaza kukimbia mwanangu, unajua ni kama anawasumbua vile na wenyewe na wewe. Sasa mzee na akabugi mistake napo kesi na ikawa kubwa, na ndio maana ikanifanya mpaka nimekaa sana jela kwa kipindi kile pale kile, kwa sababu yule mzee alinirukia.
Mm. Okay.
Umeona bwana, hapo mzungu shana bwana aliporukia kachibuka na vile vitu nikaa nimeweka hasira zaidi kwa wale jinsi walivyokuwa wamenikamata.
Mm. Okay. Aya. Hapo Flying Squad.
Mwenyewe unaelewa, as a first time au vipi bwana, kwa wakawa wameenda straight, alafu na mwenye hata kuongea lugha bado, kwa ikabidi apige simu ule mwenye duka pale, au vipi bwana, kwamba mazingira na mwenye duka elewe mazingira hayo, unajua vile pale.
Eh, bwana. Mm. Mm.
Kwa kesi kidogo
Kwa ngumu.
ikawa mtihani ile kesi kwamba na watu walionikamata napo ni watu weupe, si unajua watu weupe wanaendaga straight.
Kwa ngumu. Alafu umesababisha kachubuka. Aya.
Akachubuka mzee, nakwambia, oya, kwanza nilipigwa ngumi huo, oya, nilipigwa ngumi, nilipigwa viva spray huo, nilifungwa mifuko huo, sio mchezo.
Chezeshwa sana hiyo.
Yaani nakwambia sio mchezo mwenyewe, nikaona hivi hawa kweli wazee au wanataka kuniua? Si unajua zile tena akili zikawa mbili mbili, nikaona mimi leo nimeatimba mwenyewe, nikaona naomba nifike kituo cha polisi yani mapema. Sasa mziki sio kufika kituo cha polisi hapo naambiwa ni saini namba gani vipi, nikaona hapa mambo kusaini hapa inawezekana nikawa nimepotea, mimi kusaini sitaki.
Aya.
Au sio bwana, kwa sababu natakiwa kusaini vitu vilivyokamatwa, kwa sababu nilikuwa na pasipoti, au sio bwana, nilikuwa na simu, au sio bwana, nilikuwa na saa, nilikuwa na cheni cheni, unajua zile, au vipi bwana.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo zile natakiwa na mabu mwenyewe sio unajua anaweka separate, sema vile vitu vyako inabidi uvisainie vile ulivyokamatwa navyo.
Na mambo mwenyewe vile vile. Mm. Mm.
Enda hapo utakuja utapewa. Kwa hiyo mimi sasa nikastaki kusaini. Vile vitu nikaja kuvipata baada ya miaka 3 mbele.
Oya.
Kwa hiyo vilibaki pale pale kituo cha polisi kidogo.
Lakini ikabidi au kusaini.
Sikusaini. Kwa sababu mimi naomba nisaini, kwa sababu mimi naona hapa kusaini hapa naona kama ndo naikubali kesi kwa akili yangu.
Oh, unaenda
Kila nikieleweshwa bwana wewe kwa sababu wewe vitu vyako kama sielewi.
bwana, lugha muhimu sana, umeona bwana, inabidi tujitahidi sana yani, umeona bwana, au ingewezekana yani kwenye mtaala wetu na mshauri kiongozi wetu, mama yetu au rais ambaye atakuja, umeona bwana, yani aweze kuongeza mtaala ule, yani tusome masomo kwa Kiingereza, tunafeli vitu vingi sana, umeona.
Yeah.
Kuna jamaa yangu kuitwa Chidi Platinum ambaye mie pia amenialika, alitakiwa nipokee hapa maisha haya, alipata dongo akaenda zake China.
Yeah. Yeah.
China pale anaulizwa maswali, bwana umekuja China, na yeye mwenyewe alikuwa anataka kwenda kujipigilia ndani ya Hong Kong.
Yeah.
Kaingia fresh full ma video call, anapiga ma video call nini, anajiachia. Kumbe sasa zile sehemu ambazo anapiga ma video call wale, yani si unajua unaweza ukaona dirisha hivi alafu ukaona kama ni jeusi, kumbe watu kule kumbe wamekaa immigration wanaangalia tu, wanaona huyu mbona kama anajiachia sana.
Tinted fulani
Basi wakamzungukia upande wa pili, wakamchukua pembeni, wakamweka pembeni, bwana vipi wewe mpango lugha te.
ambao bwana
Jamaa alitumia karibu randi kama 22,000 miaka hiyo. Wakamchukua wakamrudisha kwenye, akaambiwa saini, kasaini, yani hajui chochote, yeye anashangaa bwana, yeye karudishwa kwenye pipa, yuko zake Bongo.
mtaani. Ah, sio mchezo basi.
Umeelewa? Kwa hiyo lugha ni kitu kimoja cha umuhimu sana.
Yeah.
Umeona bwana, tunafeli vitu vingi kwa sababu ya lugha.
Yeah.
Umeona, kama wewe labda hiyo kesi ingeweza kuwa rahisi, ungeweza kumuomba tu mzee, bwana da, naomba radhi, akakupunguzia.
Kuelekeza yani
Yani kuna ile maandishi unajua, yani kama mtu kama wazee akikukamata akiwa na kinyongo anakuandikia vibaya ujue.
pale ilikuwaje? Umeona ile saini ambayo nilikuwa nisaini pale ya vitu vyangu. Ina maana kila ninapoenda, ina maana kama pale pale si kituo kidogo.
Wanakuhamisha navyo.
Jioni pale unajua walinitoa pale wakanipeleka kituo kikubwa. Ina maana pale sikupelekwa na vile vitu kituo kikubwa kwa sababu ile karatasi haina saini.
Una sign.
Kule ina maana vitaenda kupotea kule.
Oh, okay.
Na wale wazungu watu straight wakaona huyu select huyu viacheni hapa hapa. Yaani akija hapa atavipata vitu vyake mwaka wote, na kweli nilivipata baada ya miaka 3, kwa sababu ilikuwa pasipoti nayo, ilikuwa simu pale, ilikuwa hela pale, ilikuwa saa, ilikuwa cheni zangu, nakuja kuzipata baada ya miaka 3.
Okay. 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 Oh. Okay, sasa mimi unajua nasemea vipi?
Si kama vile pale wale wazee ndo wamekukamata labda na yule mtoto wewe umepigilia nani mambo zagazaga nini, una mabomu yote na kila kitu. Kuna zile sorry sorry zile, yani ungeweza kujiapologize pale, kuongea nao at least hata wanapokuandikia faili utaelewa vizuri.
Chaji pale haya.
Yani kidogo waone da, hata hivyo tumemfanyia, lakini anarudi. Yani si unajua zile bwana, mke wangu ana mimba, umeona mwenyewe maisha ndio yani ndio imebidi imekuwa hivi, yani moja mbili tatu zile,
Na kwa kesi kama ile pale ile, yani haiwezi ikawa wala uko straight mzomo ukamata unakapata na gram ngapi na gram na kesi yako wewe ni ile.
yani hawana
Sio kama umempiga mtu umemfanyaje, yani wewe hapo tumekukamata na haya mazingira, haya mazingira hayatakiwi. Kwa hiyo zimepimwa pale bwana, yani hakuna kitu ambacho cha kusema kitoka.
Sawa, hiyo ilikuwa haina mjadala, lakini sasa ile ya kumuumiza imeongezeka,
Ila kumuumiza wala kuandikwa. Ile sasa yule polisi alikuwa anakuja mahakamani akiwa
anakupandia na bandage si ndo sasa ndo hiyo, lazima ameandika pale.
na bandage yani. Umeona bwana?
Sasa wewe umejua, wewe umejuaje?
Hakuandika sema ile kesi kwetu. Nimejua juu. Si unajua mahakamani hapa South Africa unaongea lugha gani? Bwana mimi naongea lugha fulani.
Kiswahili wanakuletea translate
Si unajua zile unakuwa na translate yako, kwa ina maana ile kesi haikuwepo. Sema ule mzee alikuwa na pale, yani ile kihuruma huruma ni kama mtu ambaye alikamata jambazi wa mikiki, si unajua zile.
mpaka kavunjika yani.
Yani mpaka si unajua zile mpaka si unaelewa vizuri.
Ah, wala sio mchezo, nakubali.
Yani yule alikuja kuiandika ile pale kesi, ila sema huko akinipandia mahakamani anakuja na ile bandage, si unajua zile pale zile.
Ana bandeji kabisa, kiroho mbaya ile.
Kwa hiyo nenda kwamba wewe yani si unajua zile pale zile.
Nakubali.
Lakini kesi ilikuwa ile ile. Yani kwamba wewe unataka ukimbie mhalifu afu unataka kukimbia na baadaye hakuandikwa, lakini nao ilileta ugumu yani.
Ilikuwa na ugumu.
Unajua anazungumza lugha moja bwana.
Kwa hiyo mzee ukang'oka.
Nikang'oka mwanangu. Sasa kung'oka pale nikaenda kituo kikubwa, au sio bwana, kwenda kwa kituo kikubwa sasa huko napo huko ndo sio poa, huko kituo kikubwa huko. Au vipi bwana, kwa sababu na age. Kwa sababu sio kama uchebe huu ndo nimeingia nao. Sikuingia na uchebe nimeumwa nao.
Ah, uko smart yani.
Yani nilikuwa young kijana bado, si unajua zile. Kwa hata unajua ukiwa umekamatwa hauwezi ukawekwa na wakubwa, si unajua hata kama una kesi ya namna gani, lakini watakuweka sehemu ambapo yani inalingana na nchi yako yani, au vipi bwana?
Na wewe
Kwa kama inaonekana kulingana na nchi yako.
na machali machali yani.
Bwana. Sasa ndio kupelekwa kule sasa kule. Kule nimekutana na mtoto mmoja wa Kihindi, au sio bwana? Yani full KFC, full majoveti, unajua kalitoa mablanketi yani ile ya kwao aliuza simu, sijui simu ya wizi, sijui ilikuwaje, au sio bwana, ndo nimekuwa naye, au sio bwana, na watoto wengine.
No man. Aya. Ah.
Ilikuwa sio mchezo mzee. Alafu kesho yake sasa tunaenda mahakamani. Alafu kumbuka mtu ambaye mimi nilikuwa namuuzia biashara yake, au sio bwana?
Okay.
Yale mazingira yani yeye hajui. Yaani kama yani balaa mlitafuta wewe mwenyewe, malizana
Okay, yani kaka mbali.
nalo yani. Sijui alafu mwenyewe alikuwa kasafiri, si unajua kwa waweza akamsumbua mtu kwa kitu ambacho yani au sinacho, si unajua zile pale zile.
Aya. Ah.
Kwa hata mwenyewe kwa akili yangu mwenyewe najua kabisa kwamba huku ninapoenda huku nipo sana. Kwa sababu hiki kitu hiki yani sio kitu cha mtu, si unajua zile pale zile. Kwa hiyo pale kesho yake mahakamani. Kwa wakati tunatoka pale mahakamani, yule mtoto wa Kihindi pale kaacha mablanketi yake, mablanketi mapya ujue kaletewa na kwenye mifuko yake. Sasa nikaona, huyu hiki ninachokitafuta hiki ujue kuna napo naenda huku sijui mimi natoka lini. Kwa cha msingi haya majoveti haya, au sio bwana? Mimi anaondoka na kwa sababu hata pale kwenye tuko tunalala pale, sio unajua mablanketi ya pale yani full vumbi sijui na kumbe unaona tunaondoka afu sasa na mahakamani, unajua afu kutoka mahakamani ujue yani kitu chochote kinatokea kule.
Tabu tabu. You never know.
Kwa hiyo nikaona bwana acha namuuliza vipi, si unajua zile. Wewe chukua, si unajua zile. Nikaona, bwana kakuja ale bwana kapigia nikapiga zipu, si unajua zile mawili mifuko yake nakwambia nenda mahakamani.
Aya. Alikuwa na mifuko yake baba. Aya.
Si unajua nenda, oh, si unajua masuala ya mahakamani, wenyewe unajua masuala ya mahakamani hapo chini hapo Westgate.
Masuala ya mahakamani ya mwezi anakukazia mwenzetu.
Oya mwanangu, unaingia mahakamani pale, watu wenyewe wanashangaa huyu nani anakuja na mablanketi kiofisa.
Kiofisa. Bwana.
Mzee, yaani hapo nimekosa kosa tu zile zile cheni cheni zangu, sijui na sani kama ningekuwa nimesaini kule. Yaani vile vitu vile ndo ningepewa afu naenda pale.
Mzito yani.
Watu huyu nani? Mablanketi yenyewe tu huyu nani? Ilikuwa mtiti au mablanketi?
Ah, mimi sinajua lazima watu wakugombania hiyo.
Oya, ilikuwa mtiti, ana nani nimetoka nao mpaka jela, wewe sana najua, nimetoka jela la dudu nafikiri vipi?
Sio poa yani.
Mzee wangu. Yaani kwamba ujipange, kaa vizuri.
Yaani mwanangu unaenda mahakamani una mablanketi.
Mzee, yaani na mablanketi mzee wangu. Kweli pale saini saini mimi na watu wananitamani kinoma.
Pale geti kweli pale saini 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 saini, mimi nashangaa.
Najua hiyo.
Oh, tunajua ile mambo kwenye movie kuna mtu zuri ana tattoo huku na mwana mtu
Wewe njoo huku unaitwa yani.
bwana. Yaani ile mambo kwenye movie nakutana nayo live.
Eh, ngoja nikupe kisa kimoja.
Na zamani hapo.
Nakumbuka moja nilipataga kuna msala fulani hivi, niko ndani sasa, mimi niko upande wa mimi niko tu kama mahabusu, alafu kuna watu wengine wako upande wa pili kule, au wenu wanaenda trial, wanapanda afu wanarudi zao Sun City.
Yeah.
Sasa nimekula ledha fulani, kuna ledha fulani kwa nimeivaa hivi. Jamaa sasa ananiita pale getini, "Oya, njoo." Alafu mzee nikiangalia ngoma zenyewe ni aya, nasema hapo mwanangu naenda kuchezea kwa ndo najenga picha, una mizigo kama ile.
Hiyo sasa kaniokoa mtoto mmoja hivi, au sio bwana? Huyo 26 original. Yaani namba 26 ina namba alafu kutoka Kiswahili huyo.
Namba namba yani, sio ambao wanaongea ongea.
Yaani sio naongea ni ule original. Sasa unajua wabongo sisi tunajuana tembea tembea zetu, mtu akikuangalia tu hivi anakuwa anakujua. Kwa hiyo tembea yangu kwenda pale kusaini, au sio bwana? Mwenyewe alikuwa na kesi walikuwa wamekaba, au sio bwana? Mwenzake alikufa kwenye hapo kesi kwa mwaka ule pale ule, au sio bwana?
Oh.
Kwa hiyo ikaja yupo pale katika ile foleni mwenyewe katoka kituo kingine, kwa sababu kile ni pale ni mahakamani pale ya vituo mbalimbali.
Pale si mnakutana mahakamani tu mbalimbali.
Ule akanichezesha akaniangalia, yani hiyo namba original ila anaijua Kwa akaniangalia kaona ule pale ule yule, sijui nitamuongelesha.
Alafu Mswahili yani.
Kumbe pale nikaenda nikasaini pale nikapangiwa koti, na bahati nzuri yeye, au sio bwana, akapangiwa koti ile ile, kwa sababu ile koti na ya macriminal au vipi bwana, kwa naye katika koti ile ile. Kwa hiyo sasa yule jamaa yule bado bado hatujapata nafasi ile ya kukutana na mwenye, lakini kashamsoma tayari.
Ya kuongea. Lakini kasha kusoma, yeye anakusoma, wewe una habari wala nini lakini
Mimi sina habari wala nini yani, kwa nini kupangiwa ile koti na mwenyewe naye kapangiwa katika ile pale koti. Au wanaanza mziki kule, sio unajua kishatoka pale na kuingia kule kuna ile koti na kuna watu ndio wametoka jela sasa mpangiwa pale yao, sasa ndio kwa naomba sasa pale. Yaani anaingia keji ile kule, anaingia keji ile kule, anaingia keji ile kule, anaingia kule.
Mkutano. Haya.
Sio unajua ni maelezo kuchukulia na maelezo, mimi sipendi kuchukulia maelezo katika maisha yangu. Na mimi maelezo usinichukulie. Au sio nisalimie tumalizane basi, kwa sababu uwezo yaani kitu ambacho sikipendi hicho tu. Kwa nafika pale bwana Yesu, unajua zile lugha zao na mimi lugha haipandi unajua.
Haipandi. Haipendi Kiingereza, haipendi Kizulu, haipendi Kikosa.
Yaani kwa kizungu yani kwa kizungu ndio usiguse kabisa na maisha ya jela, unajua lugha ni kizungu tu mzee.
Sio mchezo.
Yaani ukisema good morning sio ndo tunakutaka. Kwa hiyo bwana ile kulisha mimi na gani? So unajua zile watu wanataka kuchukua
Majority yao.
magazeti. Mimi nataka kuchukua magazeti mimi wakina nani? Kwa sababu ukishaanza shari labda shari yako unaoianza, yani anza mimi kulipanchi, lakini unaanza shari yako wewe, sio unataka kunivua kiatu, ujue mimi sikuulizi au vipi bwana?
Unabadilika.
Na kweli hatukuulizana, na unajua ni watu, unajua watu wa vidole wale nao sio watu wa kuuliza, ujue sio watu wazuri.
Sio watu wazuri
Bwana pale huko ndo natokea, kuna mmoja anaongea Kiswahili alokuja kuniokoa yule sasa.
Yule namba namba.
Yule sasa original akafika pale, sio unajua na mambo yao na sheria zao wale, kapiga zile kelele, au sio bwana? Wale watu wote wanashangaa pale, vipi? Mimi kipindi wanashangaa, mimi nang'ang'ania mablanketi yangu, ndio unakuja da, wanajua wenyewe, au sio bwana? Natulia pale, huyo anaanza kuongelesha kwa ishara zao zile, mimi nimetulia. Vipi na nashangaa vipi, poa. Watu matuliza, afu mbona tunazungumza lugha moja vipi? Bwana vipi? Fresh, bwana huyu ndo matuma, ambia hamna. Kwa sababu leo kwa shamba nishaumia tu, alafu naona wewe mbona hao umeongea? Yaani umepiga kelele dakika mbili watu wametulia, alafu wewe na mimi tunazungumza lugha moja.
Moja.
Vipi umewatuma watu? Na ndio maana sijatuma bwana, tulia bwana. Ndio jamaa bana anaelekeza. Au sio bwana? Sasa na bibi yako anipe mimi. Basi hivyo bwana, hapa ni fujo zitaendelea ujue. Nikamwambia mimi mama dudu mwanangu, haya bwana sikupi.
Sikupi.
Ila kwa sababu tunazungumza lugha moja na watu umewatuliza, ulichukua moja na mimi moja. Kwa sababu watu wanatulia. Kwa sababu hapa hakuna silaha, ila wao silaha nazo ujue. Wana visu, wanauma na nini.
Au vipi bwana?
Kwa kweli, yani wala angeniumiza.
Na mwenyewe lakini mnamba namba mbongo naye kakubali show, yani kaona kweli mwanangu.
Yani mwenyewe kaona yeye kaskazi, yani kaona ya mwanangu, yani hivyo ndo nakutakiwa, kwa sababu wao kawalegezea ujue wanaweza hata Yaani wakakuua ni kama hivyo, wanaweza wakachukua yaani wamechukua hivyo, umetulia, umekaa kimya, wanakuvua viatu au sio bwana?
Yeah.
Wanakusachi kwa sababu mimi sikuwa na cheni, sikuwa na hela, kumbuka nilisaini. Kwani yaani kile ndo kitu changu yani. Alafu mimi niko na kitu changu chenyewe, yani mimi nataka muende nacho yani haiwezekani.
Kauka.
Unajua zile pale zile. Watu wanakufa, yani ile lile aliniambia.
Ah, pale ange nani pale kama asingetokea ina maana kwamba angekutoboa toboa na mavisu na kila kitu.
Yaani obvious yani, kwa sababu mimi sina silaha. Au vipi wasema niliruka nao na wenyewe walifly katika kuruka ile moja na mbili. Kwa sababu wale katika mazingira yao wenyewe wanaelewa au vipi bwana?
Eh,
Kweli ndo akanipa akanieleza, akababa basi poa mwanangu, haina noma. Mimi napanda koti huku natoka damu juu.
bwana.
Yule pale bwana ndo first time naingia koti pale bwana, vipi unazungumza lugha gani? Unajua pale ukishazungumza tu kwamba bwana mimi siongei lugha hii, nazungumza lugha hii, lugha hii. Wale pale hawana cha maana, anaweza hata kuuliza bwana, mbona vipi vipi, hata kuelezea yenyewe unashindwa.
Hujui
Unajua zile pale kwa msaada na maana pale yaani hakuna pale msaada zaidi ya kukupata leo tena nyingine, au mtu anazungumza lugha yako aje au vipi bwana, narudishwa.
hamna tena. Na baada ya wiki mbili tena.
Nilikaa hiyo nilikaa sana hiyo. Hata huko ndani kwenyewe napo kulitokea mziki tena mwingine au hata hiyo selo ambayo nilokaa nilikuwa nakaa na bongo ilikuwa sio mchezo, kwa sababu ya kutokuelewana na maelezo. Mimi huwa sipendagi yani kumueleza mtu maelezo, yani kwa kitu iko yani huwa sikipendi, yani since day one, yani sikipendi.
Mm. Bwana zamani wapi?
Usiniulize, tuishi tu au sana sana tu mwanangu, umekula ujala ni fresh, tunafanyaje, tunaishi vipi basi, lakini usiniulize unatokea wapi au vipi bwana.
Mm. Mm. Ah.
Yeye alikuwa hivyo mwanangu pale, akapigwa date nikashuka chini, yule mwanangu ndio hivyo hivyo, tunateteana teteana mpaka jela, na wenyewe washaona kwamba yule pale yule mbui wake.
Mm.
Umeshaona yule bwana anatoka vidole vidole pale mbui wake. Kwa hiyo pale hakuna kitachoendelea, na yule mwenyewe yule mtatapata kishenzi kwa yule pale yule, kwa sababu ni umri wangu ambao nilikuwa nao, yule ataachana naye, kwa sababu nilipelekwa kwa watoto juvenile, sikupelekwa kwa wakubwa.
Mm. Oh.
Na kweli ilikuwa kama Mungu vile kuto kumpa ile mablanketi yote, kwa sababu ningempa yote, yule alikuwa anaenda huku, mimi naenda huku.
Yote angetokea nao. Haya.
Umeshanielewa bwana vizuri. Kwa hiyo nilivyompa ile moja ile ilikuwa na si unajua watoto, unajua nimeenda na watoto, nimeenda na blanketi.
Mm.
Yaani bwana ningeenda kwa wakubwa na blanketi kuliko nilikwenda kwa watoto na blanketi. Msalaka huko huko sio mchezo.
Ah,
Huko tulipasuana huko magereza yenyewe mpaka wenyewe akaona du, bwana sio mchezo, ile blanketi tulichukue litaua mtu.
hao kwa wanajua wanalitolea macho.
Watoto si unajua watoto hawasikii. Unajua watoto hawasikii.
Mm.
Watoto waweza wakasikia, yani mtu mzima anaweza akaelewa na akatokea hata watu wazima wawili wakakutetea ujue.
Mm.
Lakini watoto ujue akija wanakutetea wenyewe wanaogopa ujue, unajua ujue wakapigana nao watoto wale nao wale wakati. Kwa watoto ujue watakurudi nyuma ujue. Sio watoto kabisa watoto, lakini leji fulani unajua zile pale zile.
Ah, sinajua teenager yani hao. Mm. Mm.
Kwa akaona yule kule kule utakupa msara mkubwa kule. Kwa hata wale watu wanakutetea wale wanakuachia.
Wanakutoa. Mm.
Kwa hiyo kule sasa ilikuwa sio mchezo.
Ilikuwa noma.
Lakini end up wakawa nangu lugha nikasijui, unajua zile.
Lakini wamejua ni show, wamekubali show nao.
Na fresh maisha akawa baada ya mwenyewe yani mwenyewe akili yake nao imesimama na iko sawa.
Ah, bwana noma sana.
Yeah, ilikuwa hivyo mzee wangu.
Mm. Kwa hiyo sasa mimi nataka nijue tu kwenye pale sasa mko zenu mahakamani na yule namba namba. Namba namba alikuwa labda umri gani uki approximate?
Wale wakubwa, kwa sababu mahakamani pale hakuna mkubwa, hakuna mtoto, wote sehemu moja, au vipi bwana?
Mm. Mm. Mm.
Wale watu wale, yani wale watu kwenye movie wanakufuata wewe wale.
Mm.
Sasa na mwenye ukiangalia movie zile, hata ule Sterling alipokuwa anafuata unafikia anafanya naye ajitetea vipi?
Mm.
Haachii tu vitu vyake viende, ujue lazima kuwe lazima kuwe na utata.
Sio kinyonge.
Ndio pale kuna utata. Na mwenyewe wale watu walikuwa wanakuja wale, nikaona da, hawa watu muongeleshana ongeleshana tuelewane au vipi bwana?
Mm.
Kwa wao wanataka ni mablanketi na mimi si nishajua wanakuja wanataka haya. Alafu wapi lazima niweke vizuri sasa. Kwa hiyo sasa navuta sasa nataka kuyachukua. Alafu unajua blanketi sio simu, useme labda simu au kitu kidogo kidogo nikificha ukifiche.
Utaficha tu ile inaonekana yani iko kwa yule ukienda kulichukua tena kinawaka.
Kwa hata kama linaondoka sasa hivi au mimi nikiangalia nitalijua tulipokuwa acha nilipate. Sijui umeelewa zile. Yaani kwanza yaani hujafikia kule hapo kuna mtu hapo na yaani kinawaka tena hapa mtu ambaye uko naye. Yaani anachukua kule blanketi na da yule akifika huku si mtata anampa mwingine. Yaani kwamba anaona kabisa huyu nilikuwa naye hapa blanketi sina. Naruka naye, mimi naenda napata blanketi langu. Mzee. Yeah, sema yule tu mwanangu aliokoa, alivulia mpaka shati, nikaongea na lugha moja akavulia mpaka shati, kaonyesha mpaka Yaani kaonyesha mpaka tatu yao.
Ilikuwa
Unajua wale wana alama wale. Kaonyesha mpaka alama yao vidole nini na nini, akaja mpaka mkubwa pale.
Alama alama nini vidole sana.
Au sio bwana, akamvulia mpaka shati, yani kamuonesha.
Kuna iko chafu yani.
Kamuonesha. Kaona
Kwa hiyo sasa mimi nataka nijue kitu kingine hapo bwana Dudu.
yeah.
Kwa hiyo nataka kuniambia, kwa hiyo namba namba sio kwamba tu Wazulu, hata kabila nyingine inaweza ukawa namba namba.
Yaani ilipoelekea umeshanielewa bwana. Kwa sababu South Africa unajua nimekaa jela karibuni mara tatu mara nne. Au vipi bwana? Nisha mara ya pili sasa. Au vipi bwana? Akati mara ya pili sasa nishajua tayari kwamba hapa naenda kituoni, kituoni, mahakamani, mahakamani.
Ruti ndio ile ile yani.
Kitu ndio ile ile. Kwa hiyo unakuwa unaelewa. Umeshaelewa bwana, basi story story nini ndani, ukiwa ndani unajua zile na huko mbeleni lugha kwa unakuwa unaelewa tayari watu wana masero yao, unajua zile pale zile.
Na lugha tena ushajua.
Yaani iko hivyo yani. Umeshaelewa bwana, nikupe tukio moja ile nishakwenda ila tena mwaka mwingine tena ambapo hapo lugha na kila kitu ushajua na mtoto wa dela kila kitu ushajua. Yaani ikiwa na yangu unajua yangu naika vipi, yani mtoto haichukui. Nafika mpaka jela mpaka naenda natafuta selo, nalipia selo na yani natulia na utulivu yani. Na kesi yangu yani.
Kibosi yani.
Ndio hiyo nikaenda jela, nikaenda selo ambayo selo yani ile utulivu, lakini watu wana kesi kubwa, watu wana kesi ngumu. Umeshaelewa bwana, wale watu ambao wakubwa manamba namba wapo pale, lakini hawaendekezwi hiyo namba namba kwa sababu za kesi zao. Sijui umeelewa, na wanasubiria mpaka wafungwe, wakishafungwa huko wanapoenda huko ndo wanatumia namba namba zao, lakini wakiwa pale wanakuwa hapo kimya na wanasikiza kesi zao, japokuwa namba namba wanaoendekeza pale wapo wanawaheshimu na wanaelekea na wanachesana, lakini katika leseni yani hakuna hayo mambo.
Namba yao. Kimya.
Sasa mimi nililetewa visita na wadogo zangu, wameletea sigara nini, mabiskuti nini na nini. Mzee, nimeenda nimecollect, nilipoenda kucollect fresh, maana kama kuna maloka mwana na kufuli zako na kila kitu nafunga masigara yangu nini na nini, nimefunga nini. Asubuhi yako umeingia mtenani. Unajua wazee ambao wazee wanaingia kwenye selo wanakuja kukagua, sio kwa utaratibu.
Wanakuja kukagua.
Yani hapo kila kirungu cha kichwa watu wanakufa hapo, sometimes unakuwa kirungu cha kichwa cha ovyo. Yani wakifungua ile master na wakiingia hapo wanaingia na virungu. Yani hapo mule mtani nyinyi mnatoka ni kama mlivyo yani.
Okay.
Yaani haina sijui umejipanga sijui umefanya nini, a yani natoka.
Hamna kupigilia chochote yani kama ilivyo.
Yaani hapo hakuna kupigilia kwa sababu nyinyi si mmelala usiku, mwenye simu yake katoa, kaongea, au sio bwana? Mwenye bangi bangi zake, mwenye nini sijui nini. Yani umefanya ni uhuru kwa sababu ile sio ile ni watu ambao watu wana mikesi ujue.
Wewe umejiachia.
Mtu anapaka laptop mle. Au sio bwana? Mtu yani mtu mpaka anachati yani kama mtu si unajua zile pale kwa sababu ukilipia yani au lali kama vile na magari vipi yani sometimes unaweza ukapata hata malazi ujue sehemu zingine. Lakini sio yani ipo under yani safi yani fresh.
Safi yani.
Sio umeelewa bwana? Kwa wale bwana wakaingia. Kwa walivyoingia wale watu wale wakavunja maloka yale mawekekea zaga zaga zao. Nakumbuka sasa hivi tumepata jana tu.
Eh bwana.
Umeshaona bwana, wakuvunja wale wanatupa tupa vitu yani. Wanasachi mule yani bagara wanatafuta silaha nini, si unajua zile pale zile.
Wanatafuta silaha sana sana.
Bwana wanaondoka wengine mazao kwa meza za mazungumzo nimepata sijui biskuti sijui kofi sijui nini sijui nini.
Sigara.
Sigara mwanangu, sigara ni ndio na kama tena kama gold ndani sigara mwanangu. Hazipo sigara zangu. Kama kazi kazi.
Sio poa yani.
Wabongo wenzangu wenyewe bwana walinikimbia. Wale nao wanachokitafuta sio mchezo.
Sio poa. Bidhaa adimu hiyo.
Bidhaa adimu mzigo wangu, alafu mzigo uliingia jana ujue.
Eh bwana.
Yaani kwamba hata sijaitumia yani. Alafu sigara
Ile ni zaidi ya hela yani.
ile ni hela, sio ni zaidi ya hela. Kwa sababu ile pale sigara unaweza ukanunua kitu chochote kule. Yaani pale maziwa yangu yanaweza kaisha, biskuti zangu pale zinaweza kaisha, sijui kofi inaweza kaisha.
Si ndo
Kwa hiyo zile sigara zile ndo nikatumia
si ndo hivyo yani ndo maisha.
kununulia au sigara bwana zipo. Ah wewe. Hapo watu wengine wamepoteza sijui kofi, sijui nini, wengine wamepoteza buta moja la sigara, wengine sijui nini, au sio bwana? Sasa hivi vitu vimeenda wapi? Kwa sababu wazee wametoka hawajachukua kitu chochote.
Mimi vitu vyangu vimeenda wapi? Alafu muda huo huo inapigwa kengele kwenda kuchukua breakfast. Mimi nikaurudisha ule mlango. Kama jamani bwana sikilizeni bwana. Au vipi? Mimi hapa sigara zangu hazipo.
Ziona.
Au vipi bwana? Kwa sababu pale kuingia wanaanza kuingia viongozi. Mimi sigara zangu waliiba viongozi.
Okay.
Au vipi bwana? Na mimi kwa akili yangu wote nishaijua na viongozi ni watu hatari ujue. Wakubwa na baraba na kapteni nini na nini. Kwa hiyo siwezi kuwafuata kifofo. Wakiwa watu wameondoka tena nipate a a. Kwa hiyo na mule mtoto mule wizi kuna ni mule ukiiba, yani mule ukiiba sijui, yani ukiwa ukogi, yani mule ukiwa mso msafi, yani mule unatolewa.
Hamna. Okay.
Yani mtoto mule ndio uko hivyo. Kwa sasa mimi bidhaa zangu huyu hazipo sasa. Kwa hiyo maana mimi sheria ni pale ninayo. Kwa mimi vitu vyangu kama simeibiwa. Kwa hapo unajua tukiruhusiana hapa kwenda kunywa chai. Tukirudi ujue ndio tudai na tudaiane. Kumbe inabidi tudaiane muda huo.
Sasa hivi.
Kwa mwenzangu anapenda tulia, anaambia wewe niache. Funga ule mlango pale. Kaambia bwana sikiliza bwana. Vitu vyangu wazao wameondoka hapo, waliondoka na vitu vyao. Kumbuka mdogo mimi lugha najua kuongea. Mzigo wangu umeondoka.
Na sheria zote unazijua.
Na sheria mule zipo. Mzigo wangu umeondoka, mzigo wangu ndo maisha. Kwa hiyo viongozi bwana, naomba tusachiane, mzigo wangu urudi. Watu wako watu kwenye chati wewe naye. Mimi mali yangu imepotea.
Wakasemaje? Wakasemaje? Wakasemaje?
Watu wao kwenye shamba. Wakiwa washakuwa kwa virungu nao ipasuka atakakaa upepo nje afu mimi nawazuia.
Washakwambia.
Hapo unapotazama mali yako wewe ndio dili na mtu anaambia sikilizeni. Umeona lisero hili? Mimi nitalivunja lisero. Bongo ashika vichwa.
Sio mchezo.
Sometimes humo unajua unakuja mpaka na moto, unajua zile. Yaani kwamba wewe mwanangu kuna vitu vingine kwa kushukuru Mungu tu mwanangu, kwa nini? Acha yani.
Lakini sio sigara zako babu.
Sio lakini si unajua zina unajua masuala ya sigara. Sio mchezo. Sio mchezo nakwambia. Watu kona
Ukageuka Denzel Washington ukafunga mlango yani.
nikamwambia kiongozi, kwa sababu kiongozi pale sio ndo nimelipia, kwa sababu pale unajua ukai pale unalipia.
Lazima ulipie.
Sasa zile una free bot, ila sema ukitaka ule utulivu. So unajua zile, kwa sababu mimi mwenyewe nina kesi yangu ujue, alafu kesi yangu yenyewe ujue nilikaa karibuni mwaka mzima ujue.
Sehemu za heshima yani.
Ushanielewa bwana. Kwa hiyo sasa inabidi nikae sehemu ambapo ya utulivu, yani nitulie, kwa sababu jela sishaijua bwana.
Pana utulivu.
Au vipi bwana, siwezi yani nikaa kesho nalala huku nalala kule nalala kule. Kwa hiyo kuna sehemu ambapo unamshikisha mtu kidogo chipa na umetulia, na hapo wale yani hata mtu akufua yupo nini, umempa pango zako, unajua mtu akufua kibakuli nini, unajua zile pale wenyewe wanaelewa.
Safi Lakini lazima utoe dosho yani.
Lazima ni mwanangu umekaa pale umeletewa kofi yani fresh ni kibosi yani.
Okay.
Yani kesi yako mwenyewe unaifikiria yani. Yaani kwamba hata nikienda mahakamani ni vipi vipi, unapanga na watu mtonga nje bwana, vipi nakwaje bwana, mtafuteni roho moja mbili tatu mchomoke. Nikaona viongozi bwana, sikilizeni. Hao unajua napiga piga kelele viongozi. Hivi hiki kitu kipo hakipo? Kwa sababu vitu vyangu vimepotea, kwa nyinyi ndio mnatakiwa mnisupport. Kumbe wale ndio wameiba zile sigara.
Na hiyo pin code unaijua, sema unachezesha unazunguka.
Na mimi nilikuwa naijua, ila sitaki kumfuata yule pale straight, kwa sababu lazima tu watu washaondoka tu, lazima wewe vipi, mimi nichukua sigara zako vipi, nitagombana naye. Kumbe bora tusitishane wote. Alafu yeye ndo alisimamia ile swala, lakini yeye baada ya kusema bwana wewe vipi, unajua watu wanataka kutoka kwenda kunywa chai, alafu wao wamekaa kimya. Mimi sasa ndo nawauliza sasa, bwana vipi, tutakuja kuumizana.
Ukapiga kiruga lugha sasa hiyo.
Tutakuja kuumizana, tutakuja kuumizana.
Mtupe kwanza kidogo hiyo.
Kazi kazi bwana. Umeona bwana? Kweli bwana, katika zile 1 2 3. Sasa yule akaona huyu bwana huyu kweli. Na hapa tukaanza tukitaka tusachiane
Naumbuka.
wataumbuka. Yule mmoja hapo kiongozi mmoja hapo nitaumbuka. Akanambia bwana Dudu, roho hapa feki. Unajua zile pale mimi namfuni kubula. Mimi nafuna zindo zangu, nafuna kuwa iwani. Kama nakapoa kuongea tena ni anaambia njoo na kweli umekubali.
Kiheshima yani.
Nikaenda bwana vipi bwana vipi bwana, mimi sigara mimi nitakupa, mimi si sigara zako kazipoteza nani na kachukua nani, lakini sigara nitakupa. Kwa huyu kakubali kesi kidesign, kwa sababu ukubali ile direct watu lazima wataniuliza bwana vipi, hakuna bwana kiongozi ume ndo kaiba, na mwenyewe lazima ule yule kiongozi mwenzake na watu lazima ile bwana vipi anaweza akatolewa mule.
Kikubwa.
So unajua zile baadhi akanipa mzigo wangu ule ule.
Hizo sigara ziko zinaitwa malimbo, sizisahau, ziko zinatafuta balaa huko ndani na kwambia kwa sababu angekufa mtu. Yaani hizo sigara hata nikiziona huko nje mwenyewe nakizoea na furahi sana.
Marimbo
Malimbo zinaitwa hizo. Napewa mwanangu sigara zangu za malimbo. Nazichukua mwanangu, au sio bwana, vile vitu vyangu vingine vilivyobaki, au sio bwana, vika katika roho, kwa sababu kufura kuposha vunja vunja nini na nini na nini, bwana. Sema poa, kaina noma. Ya, umeona bwana.
Ah, kwa hiyo mwanangu maisha ya jela selo yanakuwa na respect kubwa sana.
Ya, iko hivyo, iko hivyo. Alafu tena mwisho wa mwaka, ilikuwa mwisho wa mwaka Disemba, unajua zile tukawa tumeletewa tawazaga na mambo ya jela, unajua zile. Na unajua mwenyewe mtu wa toli toli. Yaani mimi naenda kama sometimes mtu wa mazinga ombo. Unajua mimi naishi sehemu ambapo naangalia na sehemu yenyewe watu wanahitaji nini. Kwa hiyo tukapewa karanga hiyo. Tulipopewa karanga hiyo, unajua wenzetu hawa watu sana sana huko ndani kule na mambo ya kushirikina ni wanayo mengi sana.
Ah, mpaka ndani mwe.
Yaani kwamba watu wana kesi, watu wana kesi kubwa kubwa, na unakumbuka ile sehemu ambayo nilikuwa nakaa, watu unajua wana kesi ndogo ujue.
Ni tafu.
Umeshaelewa bwana. Yaani tafu kwa mambo yale, yani nini na believe.
Wanabelieve yani.
Kwa sasa tukawa tumepewa karanga, afu mimi na mchezo wangu mmoja huu, au sio bwana, watu wa Kiwalani hao wanajua mchezo wetu. Naweza nikala hizo karanga afu nikakutolea karanga nyingi nyingi. Afu nikazipoteza zile karanga, nikawaletea hiyo jela. Wanajua watoto wa Kiwalani mchezo. Wanangu hao. Kwa hiyo nikawa zile karanga kwanza nikaanza kuonyesha kile kabineti changu kwanza lugha moja, tunaongea lugha moja. Nikaonyesha tu vipi hapa? Nikamwambia ndo vile vile. Wakaanza kuitana sasa. Unajua hii bwana, mbona kitu cha ajabu? Kwa sababu nakula karanga. Au sio bwana, afu nazitoa karanga, alafu nazipoteza hizo karanga. Mambo ya kimazinga huko Mexico. Si unajua zile. Kweli sasa baada ya video mwanangu akaniletea karanga. Nikanaonyesha. Sasa akaona huyu mtu aina gani? Kumbe si unajua magic bwana. Wewe mwenyewe si unaelewa bwana, ni vitu ambavyo vya kutumia akili tu, yaani naweza kukuchanganya kwa akili hapo hapo mwenyewe ukashangaa.
Triki
Basi wale watu wakapambazika mwe ndani ya selo, sio mchezo. Huyu jamaa huyu anaweza akafungua hata kufuli tukaondoka huyu. Kwa sababu gani? Huyu anakula karanga. Au sio bwana?
Na unazitafuna
Au zile karanga azitafuna ni karanga. Oe, watu wamekaa kule yani kama ndugu yenu na magani vipi? Yaani watu wamekaa kule na naangalia mimi.
Mbona unapiga show mzee?
Yaani waone oya mpaka vizita na ndugu zangu wakawaleti na vizita.
Noma sana hiyo.
Mimi sigara zikawa zinaingia tu kwa hizo magic ujue.
Ah.
Hizo hizo magic tu. Kuna magic zingine kama mimi nina magic kibao. Yaani ukitaka magic kibao, yaani naweza nikazifanya. Kuna baskeli mkiwa na nini, mimi naweza nikazitoa baskeli kibao tu. Kwa sababu zingine tulitoliwa hapa tuli kwa sababu kumiliki kuna karanga. Sio mchezo. Mkubwa wa mule sasa kapteni na kesi moja kubwa sana. Au sio bwana? Bila kwenda kupaga chakula au sio bwana? Unajua mnakaa kwa mabenchi mnakula. Akaniambia mwanangu sikiliza. Akanahisi mwanangu kesi yake yote. Au vipi bwana? Unaweza kufanya mpango mwanangu, mimi nikatoka.
Hapo shakubiliwa tena.
Hapo shanibelieve. Kushanielewa bwana, shanibelieve unaweza kufanya mpango ukatoka na mwenye si mtu atolii mtoto wa Dar es Salaam. Ah, so unajua zile pale zile akili tu ya kukusoma akili yako na kukusoma, mbona muda mchache.
Unamjaza, ushamjaza.
Nikaona mwanangu, mbona yani ukipata tu vitu kadhaa mimi mbona nakutoa. Yaani ukivipata tu vitu kadhaa tu ukifanya mpango viingie huko ndani. Mimi nakutoa huko kama upepo. Jamaa yule akapumbazika. Na uko nje kwenyewe unajua sio poa doni. Unajua makapteni, makapteni unajua mwenyewe.
Ah, mzito.
Kwanza ameingia hata benki, anaweza kaingia wapi? Mwenyewe si unaelewa ninavyokuambia hivyo na wenyewe wanaelewa.
Chafu hizo.
Umeona bwana aka nini kile kitu yani. Lakini mimi baada ya siku kadhaa, kwa sababu ilikuwa Desemba, usio bwana, ilikuwa no visitor na ile ndio ilikuwa ni vile vitu tulivyopewa vile ndio vilikuwa ni ndio vilasti au vipi bwana.
Ndo last
Kwa hiyo tena mimi tena nikaja nikatoka tena kwenye mwezi wa kwanza mwanzoni tu, zile koti zimefunguliwa mwanzoni mwanzoni tu, nikaja nikatoka.
ukacheza.
Kwa hiyo nikaachana tena na ile issue ya kumtoa si nini, na sijui hata ningemtoa vipi mimi ndani.
Ndio nataka nikuulize ni
Sasa unajua nilimpa masharti magumu, unajua sometimes nimetaka sijui jela la kanga, sijui stoko, sijui nini.
katafuta mkojo wa Simba sijui nini.
Yaani vitu kibao nilimpa mzee wangu. Na mwenyewe akaniambia hivi vitu mbona vinaweza vikaja, yani kwa sababu mwenyewe yani dosho huku nje yani anaweza akatuma watu akafanya mpango na si unajua zile pale zile, lakini wewe ile tulize mwenyewe kwa hivi nisipotoka mwanangu na huyu jamaa akileta huo mzigo hilo geti nitalifunguaje?
Unapatikana.
Bwana, naomba sana mwana.
Yeah, vitu kama hivi hapo mzee wangu.
Okay, na kwanza mimi naweza nikasema tu kwanza big up kwa sababu mimi siamini kwamba watu wote ambao wameenda ndani, umeona, wamefanya makosa hayo, umeona, au walistahili kupata hizo sentence, yani kupata miaka mingi, yani unajua kuna kesi zingine minor sana ambazo watu wengi wameng'oka, umeona bwana, na wameishia huko kwa kipindi kirefu sana. Kwa hiyo kwanza big up kwa harakati zako na training ambayo umeenda, kwa sababu kule ni kama unaenda kutrain, yani unaenda kujua vitu vingi.
Vitu
Leo hii unaniambia kwamba kizuri mtu akusemi tena, umeona, kwa sababu kule umekipata chenyewe. Kwa hiyo ni jambo zuri, na sasa mimi nataka nijue kuanzia hapa sasa, yani wewe ulivyokuwa kwenye hizo harakati za ndani toka ndani toka, umejifunza nini na unaweza ukamwambia nini pale kijana au mtu yeyote ambaye ana plan kuwa mtu wa safari au ana plan kuja Afrika Kusini, maisha yanatakiwa aishi vipi?
Yeah, unajua maisha yapo ndani yako ujue. Unaona kama mimi ninavyoishi, mimi naishi mimi yani. Sio, umeelewa?
Yeah.
Yaani kwamba ukikaa na mtu mzuri ujue na mwenyewe lazima uwe mzuri ujue. Au vipi?
Yeah.
Ukikaa na mtu mbaya na mwenyewe lazima uwe mbaya. Yaani nazungumzia kwamba unakaa na mtu yani yeye yani vurugu muda wote yani. Kwa hiyo lazima wewe uwe hivi. Lazima uishi hivyo kwa sababu huwezi ukaishi na mtu ambaye ana vurugu alafu wewe mimi sikuwahi kuishi hivyo.
Ukawa soft, yeah.
Hata huyu mwanangu ambaye ninakwambia, ambaye mwanangu Ndoleni au sio Matabela ambaye ninakwambia yuko zake Malaysia. Huyo mwanangu au sio bwana ndo Jobeki hapo nika yaani mgwanzi ni Arusha.
Mtukutu yani.
Kwa sababu nimeenda magetoni pale au vipi bwana? Tunakaa watu wangapi huyu? Tunakaa watu watatu pamoja na mimi. Mwanangu mwingine marehemu anaitwa Njule, marehemu Njule. RIP mwanangu Njule. Au vipi bwana? Yule mwanangu alikuwa tuna mazeso, alikuwa mwanangu fresh tu. Sijui umeelewa vizuri. Yaani ana mambo mengi mwanangu. Sio unajua ni yani kwamba mtu ambaye ananita magetoni alafu nimeingia pale mgeni alafu yeye ana connection na mimi wala nimeenda tu magetoni kwao kwa sababu wanalipa kodi yote ujue. Alafu kamleta mtu.
Okay.
Alafu mtu wenyewe ndio mimi, alafu mshikaji yuko.
Hajakuwa na noma.
Yaani ana noma mwanangu. Ushaelewa bwana? Noma yani noma ya kwa noma ni. Yaani yule mchizi akishakuwa yupo akishaenda kwa demu wake. Au sio bwana, mwanangu Njule akaenda kwa demu wake au vipi bwana? Kora bakia na yule pale alafu yule kishwanga miayusho. Umeshaelewa mwanangu vizuri. Yaani wewe labda unataka kusema jua ndio ushafika tayari mwanangu, afu ndo mwanangu sometimes anataka niongee video call nini. Na mimi mkubwa mtaani, si unajua zile pale moja mbili tatu. Si unajua ukishaingia hapo unajua mambo mengi sana yako yanakuwa mtaani ujue, sio hapo ujue.
Ba.
Kwa hiyo ukishafika usiku ujue kuna utulivu fulani umeupata kwa sababu siku nzima mchakato mchakato mwenyewe unajua South Africa. Alafu mgeni. Kwa hiyo kutafuta tafuta hela gani vipi, kwa hiyo ukishafika usiku ujue umetulia ujue. Kwa hiyo unataka kupange ndonga zako hata za mtaani. Sasa mara kashata. Mara kazima. Alafu mimi kama unapojua mimi sipendi ujue. Mimi ninapokuwa na kuheshimu ujue. Yaani tuheshimiane kwa sababu kesho unaweza kufanya afu na mimi nivizime taa vile vile. Kumbe mimi nataka nikuelekeze. Mimi sikuzimita. Mimi nataka nikuelekeze. Bora. Sasa akianza yeye kufika mara mlango kufunguliwa.
Full kugonga yani.
Oya, sio mchezo.
Ita sana dirisha yake yani.
Huyo mwanangu ali. Yaani miarusho. Yaani miarusho hapo ukiangalia sasa mimi ni mgeni mazingira yale pale au vipi bwana, hapo ndo mwanangu ujue. Au vipi ujue. Hata mimi nikimpigia simu mwanangu Kataa ambaye ninakwambia akanikutanisha naye. Yaani inakuwa ukimuelezea ina maana hata yeye anafanya nini yani. Unajua zile yuko mbali ujue. Angekuwa na karibu ambao basi poa mwanangu hapo ingia taxi au mwanangu ile na magari vipi chukua Uber sio kusogea mwanangu Cape Town ujue.
Sogea tu hapa.
Ushanaona mwanangu hata mimi kumpigia simu naona kule yaani hakuna msaada yani. Alafu sana sana ni tutachulishana tu. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo mimi na uvumilivu lakini uvumilivu wa ukorofi na tunagombana yani humo humo ndani yani mpaka mwenye nyumba mwenyewe yani mpaka mwenye nyumba mwenyewe yani mwingine mwenyewe ukuja bwana huyu afu ndo ndugu yake anakuaje, lakini yule mwingine mshikaji yule niko naye poa tu sometimes anataka unaona ni vipi, achana naye bwana, unajua zile yani achana naye.
Oh, unazingua. Sio poa yani.
Ndo mwanangu ambaye alinipokea sema litenda wema mwanangu, wewe nenda kuja Malaysia mwanangu, au vipi?
Ndio
Sema tusiishi maisha yale, jiangalie maisha yale, fungia na fungia na milango au vipi? Achana naye mzee.
sio mchezo.
Sema mwanangu, wewe mwanangu. Yuko Pretoria ananipigia simu full time. Yaani kwamba njoo sema si unajua.
Oh, njoo.
Unajua saa nyingine Ukiwa mbali mtu anaweza kuona kama mimi nitaendana naye. Hapo umefika mtu uendane naye. Sijui umeelewa vizuri kwamba moyo anao, lakini sio mtu ambaye
Sio mtu ambaye kukaa naye karibu, yani bora muwe mbali mbali au umekuja kutembea siku mbili
bora tu mbali mbali yani jichenge mwanangu, yani sema yani ndio hivyo yani. Sio mkishajuana tayari kuna kitu fulani hivi kinakuwa unakuwa ushamzoea na mwenyewe kishakujua kwamba huyu ndo namchukua, kumbe kaja hivi.
unakuwa ushamzoea, Sawa. Sasa mimi nataka nijue yani ushauri wako kwa mtu yoyote ambaye anataka kuja kusafiri, yani maisha hapa wewe ni uishi vipi ili uweze kusurvive, kuondokana na ile mambo ya majela jela, kuondokana na mambo ya kupigwa visu njiani, sijui kupigwa bunduki.
Ndio maana nakwambia ishi wewe yani. Yani ishi wewe yani, wewe unachokitaka ni kiishi kile. Umeshanaelewa? Kwa sababu mimi sikuja, yani sikuja kwa sababu ya yani sikuja kwa sababu mimi niko na dream, kwa sababu nishakaa na watu wengi. Kwa mimi nataka niende kule, alafu mwenyewe kuna maisha yangu mwenyewe nilikuwa nayo. Ndio kila siku mimi naishi maisha yangu yale yale. Mimi sijawahi kuishi maisha ya mtu. Sijui umeelewa vizuri.
Yani hujakopi.
Yani mimi sijawahi kukopi.
Yani umekuwa real.
Yani mimi nimekuwa real.
Bwana huyu anazingua, huyu
Yani hapa anazingua. Wewe mwenyewe unaelewa unajua vizuri kwamba unazingua. Yani kwamba unazingua. Hapo ukizingua kwanza kuna umuhimu wa kupigana, kuna umuhimu wa kutukanana. Hakuna umuhimu ule. Mimi nasema sema kuna umuhimu mwingine unaona tuna umuhimu wa kupigana, wa kuelekezana na tunaelekezana. Lakini ndo naishi mimi yani. Sio kama nikikuelekeza, kwa sababu naishi mimi, sikutegemei wewe ujue. Nakwambia nakuishi mimi. Kwa mfano umekuja hapa, sio kama wewe umeniajiri basi ndio mimi akili yangu yote ndio kuna kuajiriwa. Ina maana mwenyewe lazima nina mchongo wangu.
Unajiongeza.
Maana mimi since day one yani. Hata ninapotoka kule dukani, ninapotoka nje, au sio bwana, kafanya mitikasi yangu mpaka leo nafanya mitikasi yangu. Tunashirikiana na watu, lakini hata kama ukizingua nikiachana na wewe, mimi mitikasi yangu inaenda. Sio kama nimeachana na wewe mitikasi yangu mimi ndio nimestaki, kisa wewe ulikuwa unaweka hela au kisa yeye ndo a. Hapo umezingua achana na mimi hakuna mambo yangu. Au sio bwana, kwa na wewe tumefanya kitu hiki hapa bwana, fanya. Ndio maana kwamba uishi wewe. Kwa sababu ukija hapa, hata ukikuja hapa na unafanya kazi na wewe, mimi nitazinguana tu na wewe. Wachache sana walianza toka mwanzo wanadili yote na wamemaliza hivyo hivyo. Wachache.
Yaani wanahesabika.
Na wanahesabika, kugombana kupo. Kwa hiyo mimi naishi mimi. Hata ukija kwenye dili yangu, hata mimi nikija kwenye dili lako, basi ujue
hata kama ikitokea misunderstanding, maisha mengine lazima yaendelee.
yani Maisha mengine lazima yaendelee, na misunderstanding lazima tuambiane. Na tunapata umuhimu wa kuambiana kwa sababu kila mtu anafanya mambo yake pale, japokuwa tunashirikiana.
Okay. Unaweza ukamzungumziaje Mbongo tofauti na mataifa mengine ambayo umeishi nao? Yani in terms of usafi, in terms of tabia zetu, umeona, na mataifa mengine ambayo umeishi nao.
Akili zinafanana. Umeona bwana, wachache sana, ndio maana sometimes wale ambao akili hazifanani mapema sana washauri mtaani. Sijui umeelewa vizuri.
Niambie iweke vizuri zaidi.
Yani roho zetu ni zinafanana. Sijui umeelewa vizuri. Yani kwamba kuna upendo tunaenda kuna upendo, au sio bwana? Kuna mambo ambayo yani hakuna upendo, hakuna nini, tunaenda hivyo. Kwa hata tukikutana sio wenyewe, hata tukiangaliana tu usoni, yani mtu anakurusha msoma tayari. Yaani kwamba huyu hapo huyu sahihi mtu anapoongea. Yani ni rahisi sana kusomana.
Kwa Wabongo.
Yes. Yani kwa rahisi sana. Tofauti sana na mimi hapa nikienda nikutana labda na Nigeria. Umeshanielewa bwana? Yeye Nigeria mimi anaweza asinijue, anijue la nini lakini ikawa yani kuelewana ikawa baadaye kidogo yani.
Unakumbuka kuna story moja, yani sio story, yani tukio fulani ilitokea Video Town kipindi kile niko na kaduka kangu pale. Mpopo alikuwa sio anapigana sio na Jeba ilikuwa ile. Umeona, na ndugu yetu fulani Jeba. Yani watu huko, yani wapopo wanawaza ngumi, wabongo wanawaza kufokoa. Yani
Ndivyo ilivyo.
Wapopo wanawaka, wapopo ni watu wa kuwaka sana, afu sisi wabongo ni watu wa vitendo.
Si ndio hicho nachokwambia, yani wale watu wanaishi na akili zao yani.
Watu sasa pale
Kwa wanapigana kule nani? Wanapigana kule kazikazi. Kazikazi, oh okay, kumbe sisi pale.
Bwana
kazikazi hawezi kuumia pale. Pale kwake ujue. Kumbe sisi tunatakiwa sisi tufanye mazingira yetu. Unajua sijui umeelewa, kwa sababu wewe kazikazi pale ile eneo lako. Alafu tukio limetokea pale, nafikiri kazikazi atapigwa pale. Pale hawezi kupiga.
Apigwe.
Kumbe pale sisi tunatakiwa tufanye mazingira yetu ambayo yanahitajika. Alafu baadaye tukikaa tunacheka kibosi. Ndio mazingira ndivyo yalivyo.
Nakubali. Mimi nataka tu uongee na labda tuseme okay, kuna hii issue kwanza ya Ya magoride wanavyozungumzia namba labda kwenye mitandao na nini, labda unaongeza kuwapa ushauri gani? Kwa sababu ikiwa wewe kama umekaa na manamba namba wenyewe ushaelewa vizuri.
Yeah. Yeah. Ndio maana nakwambiaje, umeona ambao wanaenda, mimi kwanza siwaelewi. Wao wenyewe wanajielewa au vipi bwana? Wanaelewa nini wanachokifanya au vipi bwana? Lakini mimi nikiangalia nakuwa yani sielewi yani, kwa sababu kinaambia 45 hata nikiongea na mdogo wangu Bongo ananiambia 45 wewe vipi? Na bwana mimi sielewi. Yani sijui niko kitu kimeanzia wapi au sio bwana, kimeishia wapi? Kwa sababu mimi mambo yale pale ujue kibongo bongo, yani ndio kuingia hapa ujue. Simu ya kwanza bi mkubwa ananiambia ulivyokuwa unaishi huko usiishi huko. Umeona ile mazingira ambayo uko unaishi kule au vipi bwana? Nisiishi huko yani. Mimi mtu mwingine. Kwa hiyo kama mwenyewe mtu mwingine yani, kama umeamua wewe mpiga panga, basi piga panga kimasilahi, piga panga kimasilahi. Usipige panga kama vile yani pikipiki limepita sijui bodaboda umepiga panga, yani una maslahi na yoyote. Yaani unasifika mpiga panga tu, alafu maslahi hauna. Kwa hiyo ina maana huko yani kuwa mtu tofauti. Wewe mtoto wa kiume ujue au vipi bwana?
Ndio.
Kwa hata ukiwa unafanya kitu fulani basi fanya kitu fulani ile unafanya kweli.
Da, saluti kwa bi mkubwa.
Sijui umeelewa vizuri. Yaani usiwe kwa hata mwenye mazingira yangu mwenyewe nilikuwa nimejengea ndo mpaka leo nipo ujue. Nafanya na nafanya kweli ujue. Au vipi bwana?
Sio show game tu.
Yani social game, ni social game. Ndio maana sometimes nataka napokuwa nimeteleza ujue, nakuwa nimeteleza afu nakuwa nimetulia kwa sababu naishi mimi.
Umejifunza kitu.
Sio mtu ambaye anakaa ta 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 kazi kazi, vipi mwanangu? Ya mwanangu. Mimi mwanangu simu hizo mimi sina, ni watu wananijua. Wewe kama mwanangu unanijua jinsi nilivyo. Kwa hiyo hata ukiniona tu usai mwanangu kitu gani huyo. Au vipi bwana? Kwa hiyo mimi sinaga zile. Kwa hiyo hata napokuwa naanguka na kwa step down story kama gani zinaendelea na wanangu kama kawaida, story story au vipi bwana?
Yaani maisha yanaendelea vile vile, tumelevel hapo, yani vile vile.
Maisha yanaendelea vile vile. Yani vile vile yani. Sina mtu ambaye yani ukiniangalia nipo mimi yani.
Nakubali, nakubali.
Yeah. Na ukiishi hivyo mwanangu wala unakupo yani furaha.
Ya bwana, Dudu bwana, unajua kuna vitu vingi sana ambavyo nimejifunza kupitia stori yako na mambo yote ambayo umeyafanya. Mimi nataka uniambie tu unazungumziaje vijana, umeona bwana, au washikaji au wadogo zetu ambao wanajiita labda 20 ngapi, yani wanajipa manamba manamba, ikiwa kama wewe tayari namba namba umeishi nao.
Wana sababu zao. Wana sababu zao. Japokuwa ni sielewi sana, lakini unajua mtu aweze kufanya kitu bila sababu. Unajua mtu anapokuambia mimi 45 ana sababu yake unajua. Anapokuambia mimi 32
Sababu ya
ana sababu zake. Kwa sababu hata maisha yapo hayo. Yaani tumeyapitia japokuwa kwanza huko ni namba huko, lakini tumeyapitia bwana. Unajua unatoka kempu gani bwana? Mimi natoka kempu fulani. Yaani ndio vile vile wao wametoka kule kwenye kempu wamekuja kwenye mambo ya 45.
Kwenye maisha hayo.
Kwa hiyo mimi ukiniambia wao imekuwaje kwamba yule 45 32 yani wanachesana chesana vipi yani, na kwa kidogo sielewi. Sijui umeelewa vizuri, na kwa sijawaelewa japokuwa ni wanangu naishi nao, yani wanaweza kwambia 32 45, lakini na mwenyewe sitaki sana kujua yani imetokana tokana na nini, yani imekuwaje kuwaje yani mpaka imekuja 45, kwa sababu na wenyewe wana maisha yao wadogo zetu, sio kama tupo nao lika moja.
Imekuwa kwa vipi?
Na mimi siwezi nikakaa sasa tukaanza kuulizana eti 45 hii imekuwaje? Tupeni dili tufanye mambo mengine. 45 wewe nitakuja kuisoma labda baada ya miaka 7 mbele. Ushanielewa bwana? Sababu tuna watoto South Africa. Mtoto wako yule yule anaanza kuambia 45 ukamkuta mchoro na 45. Hapo ndo ukamchukulia maelezo mwanao, wewe 45 imekuwa.
Vile vipi?
Lakini hiyo story wewe ulikuwa nayo toka huko ya wana wadogo zako, yani wapo hivyo. Kwa maisha mengine sio nikae niende nianze kuuliza. Ndio kama nilivyokuambia mwenyewe kuuliza sipendi, kwa siwezi nikakaa nikamuuliza mtu 45 imekuwaje.
Kwa hiyo namba nilo kama wanafanya mambo yao ya namba fresh tu, yani kimpango wa
Wanafanya mambo wanasikilizaga tu hapo sasa ndio tunaenda kama baba ubaya dudu baya, sasa ndio tunaendaga hivyo yani. Yaani ile garanti yani sio za kupiga kidole sio ngapi ushanuliwa bwana.
Yani namba ni mitikasi, yani hela ziingie tu.
Yani kwa hivyo yani na masuala ndani huko wenyewe wanajua kabisa na wabongo na bao 26. Sema sasa kwa sababu nimekuja mambo 45 46 ai sasa 45 32 ndio namba yetu wenyewe tunataka tu build au sio bwana?
Okay.
Anajua wenyewe wana build na build vipi. Lakini kwa kipindi hiko tunaingia ingia ndani tunatoka, tunajua kabisa na wenyewe ni namba, wanajua kabisa wabongo ni pale wale 26 wabongo. Kwa sababu zile itikadi za 26 sisi ndio tunazo.
Okay. 26 anakuwaje? Hebu tupe utamu kidogo.
26 mtafutaji.
26 mtafutaji yani. Umeona bwana, yani 26 mtafutaji. 26 ni dola, unajua zile wanasema mpaka dola ni kwa sababu bongo watafutaji hiyo.
Utawala.
Kwa maana kutaka wanapanda meli, kwenda majuu, lakini ukiangalia mtu yupo majuu kwa anaishi maisha yake mazuri tu. Lakini mtu alipotokea huko ujue kaenda na tiketi ya 26 ujue.
26.
Yeye anatafuta tafuta pay ujue. Hana kitu ambacho anachokitafuta ujue. Ndio maana sio bongo kwa 26. Yeah, yani iko hivyo.
Kwa hiyo kwa kipindi ambacho wewe umekuwa na watu wa namba namba, hizi namba ambazo mpya zimekuja sasa, wanasema sasa na ngapi, sasa na ngapi, umeanza kuzisikia ulivyokuwa nje au zimeanza kuchipukia hivi karibuni au tangu majela?
Hizi namba 45 sasa mbili. Hizi bwana, hizi mimi nimezikutakuta tu hapa katikati hapa. Nimekutana nazo tu katikati hapa, sio jela jela, sijakutana na namba hiyo 45 40 sijakutana. Na hiyo si namba za bongo. Kwa labda hiyo labda jela ya bongo.
Jela za bongo.
Labda Ukonga sasa sijajua. Ushanielewa bwana.
Nakubali. Sasa tuachane na mambo ya namba. Mimi nataka useme neno lako la mwisho. Umeona bwana, la kiharakati la utafutaji. Umeona bwana, japokuwa wewe una namba unaenda kama the Dudu mwenyewe, au sio bwana? Yaani useme tu neno lako la harakati ambalo mtu kama anaweza akatumia kama reference. Kwa mfano kama Mandela, umeona bwana, alishawahi ku phrase zake ambazo yani akiwa kwenye uhai wake alishawahi kusema kwamba watu hawazaliwi na ubaya, ubaya wanaukuta au wanapandikizwa. Hiyo ni moja kati ya misemo yake. Umeona? Sasa kwa mfano kama wewe unaweza ukatupa phrase gani ambayo unahisi kwamba hii nikiisema kwa kizazi ambacho kipo au kizazi kinachokuja, au kama umesema na watoto wakija one day wakizisikia au wakisikia hiyo sentence wanaweza wakaitumia kwa ajili ya kufanya.
Yaani kitu kimoja kikubwa sana ambacho mimi naishi nacho ujue, au sio bwana, ni kuwa wewe. Mwisho bwana wewe ujue.
Mwambie sasa yule pale.
Umeona bwana, kuwa wewe. Umeona ukiwa wewe utaishi na mtu yoyote, utaishi na mzima, utaishi na chizi au vipi bwana, utaishi na mtu mwenye smart kiakili kwa sababu ni wewe. Au vipi bwana, hata huyo unaishi naye anajua yule pale ndo yeye haeti, yani uweti, yani kuwa wewe. Sio, umeelewa vizuri?
Yeah.
Yani hivyo.
Au sio?
Yeah.
Poa bwana, mimi naona pindi letu limekamilika kwa sababu tumepata vitu vingi kujifunza, na kama kutakuwa kuna chochote usiache kutuandikia hapo chini, umeona bwana, comment, jamani, kitu gani labda tumwalike siku nyingine, au sio bwana, tuweze kuzungumza kitu gani mngependa mjue zaidi, umeona bwana, kwa sababu niko na ndugu yangu, niko na mwanangu, niko na mchizi wangu, au sio bwana, mwanaharakati, au sio bwana. 26 ni maisha, sio 26 namba namba, au sio bwana.